Right. Safi. Ukiweja kuisikia hiyo sauti, itambueni yake kauzi mmoja aliyekuwa yuwatambulika kwa jina Mr. Gomez. Gomez kaweja kuhusika ni moja miongoni mwa waliokuwa madrug lord wachache hapa saidi za Amerika. Ona mambo. Na sasa kumbe
Where can you get a green card and credit, huh? No place, that's where. I just sold you the American dream.
Wasikia namna gani? I just sold you the American dream, kumaanisha nini? Kweli kumbe kauzi alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wanakatelo wachache eneo lenyewe hili, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe already walikuwa wanashirikiana na Masinya sana sana. Akaweja kuingia hapa kauzi atambulikana kwa jina Officer Kelly. Cheki area zenyewe hizi, kumbe jua ni kwamba Kelly amekuwa na mazoea ya kuja pale hivi kuja kuitisha pesa hata bila hiari yoyote. Sasa anataka 50,000.
You gotta make money coming and going.
Esikia ni kwamba eti jamaa kuna kashida yani kapesa kiasi abamo.
Yeah, I can do that.
Yes, I can do that. Unataka nini mzee?
Now I need your strong ones. I don't want those twigs you've been coming up with.
Sikia ni kwamba kumbe wa sasa venye na abamo kweli tumekuwa tukisaidiana na tukishirikiana, nataka sasa unikuamue jamaa. Na kulikuamua kwako nataka pale vile yani nataka 50,000 sasa.
West Tech.
50 zitoke wapi? Najua ni kwamba kumbe already huyu kijana amekuwa kumbe akimsukumililia pesa huyu kauzi. Wewe utaleta pesa either sasa ama niseme hawa majagiri wako washikwe. Makosa. Kumbe una habari nini? Kijana amekuwa kumbe sasa na mazoea ya kuja kuona huyu kamsema mzee amezoea na mbaya.
Relax.
Chill out, chill out. Wacha kumbe sasa ni kuendee, yani ni kuendee chapa. Lakini kumbe already Mori alikuwa na plani zake. Gafra gafra kumbe raudi manzee pale vi washenzi waliweja kuona pana. Huyu mshenzi manzee kanono, hata hiyo tubo umetoa kwa sababu ya yani ya hogo. Alright, watu washikwe. Safi. Kusemekana watu washikwe, baba nakuambia kumbe noma noma. Gafra. Ate what? Yeah? Na mnatoa bunduki. Gaidi alidaisha namna gani?
Kill him.
Kill them. Safi. Rasha rasha na zikaanza. Baba mambo namna gani kumbe cheki. Already kule kwa lile territory la kigaidi mambo yamekuwa ni mengine wagwang. Cheki masinya already wameanza kuangushwa hapa ujika ujika. Tafai. Kareke. Magaidi lazima wajitetee. Ona maneno. Dadi kumbe kweli ni kunonzero. Ehe. Walala. Karekani. Yes, makatero hapa nikakuambia ni mambo mbaya. Wacha Gomez baada ni ya kuja kuona venye na ambamo kanaumana. Sasa hapa lazima kumbe mshenzi mwenyewe aweje kujitetea. Cheki, aliweja kuona ni kwamba amesalia peke yake. Safi. Lazima aweje kupigania njia yake ya kutokelezea side outside. Fasta sasa ni kuja kujipa shughuli, kumbe gaidi naye aliweja kuona kumbe akiweja kumbakisha huyu kamzi mambo yatakuwa mabaya. Lololo, ruka juu ya fence. Faramangana yeye kumbe una habari yeye mwenyewe ni karau. Lazima aliweja kuitisha usaidizi zaidi. Asanta. Kuna makarau wake wamekufa. Rieta. Introduction. Utangulizi mwanzo mwanzo nuona PM Entertainment Group Incorporation na presentation ukilipenda. Huyo ni nyani. Yes, ni mwalimu wa mwenzetu, yani mwenzetu hapa starring ukulasani Gary Daniels akiwa ni kwenye kivumbi kitambulikanacho kwa jina
Can't even guess? All right, let me give you a hint.
Ranger. Safi safi.
Good. Now who
Alikuanga kumbe sasa hivi ni raia wa kawaida. Mwalimu wenye na abamo wanateta kawaida ni waweje kuongezwa mishahara ya pension. Asanti. Lakini leo hii kumbe jamaa alikuwaga darasani. Walio hii kumbe sasa ni aje anawafunza watu hii mambo kumuhusu nugu ukilipenda tubiri. Asanti.
have to eat? Who can tell me what monkeys eat?
Yay.
Very.
Nyani wanga unakula nini?
And they also eat and berries, and some monkeys eat raw meat.
Ehe. Wasikia nini? Watoi hapa kumbe sasa walioja kuonyeshwa mpaka kweli kuna nyani wengine wao kula nini? Nyama. Hey.
Carnivore.
Jamani vitisho hapa.
Very good.
Ngoja mwalimu hapo sijaelewa wewe.
Is that like T-Rex?
Eh? Sasa unataka kuniambia wale washenzi mpaka wao kula nyama wao wenyewe wao kuwa ni yani wao kuwa ni makanibo. Eh, kitu kama hiyo. Lakini ni aje?
Else? Lions, tigers, and cats and dogs, just like you guys have at home. They're carnivores also.
Ehe.
Do monkeys eat tigers?
Monkeys don't exactly eat tigers, no. But monkeys that we're talking about, they hunt very small animals, like lizards and birds. And Some monkeys live small.
Shwari kabisa. Wasikia hali na mwalimu, kumbe una habari hapa hivi kweli ni kuja kuwafunza watoi. We acha zako. Yes, walianza kusema ati mpaka binadamu ni cannibal kwa sababu juzi walioja kuwa na story ya mshenzi fulani mwenye alikuanga kumbe sasa hivi yuakula mnyama fulani hapa. Yaani yuakula nyama za watu hapa.
Facing humanity.
Ehe.
By humanity, we mean all the people in all the world. And just because there were very few bad ones,
Shwari. Wacheki already lesson ya mwenzetu manze pale hivi kweli ilikuanga ni tamu sana. Ehe. Na uhakika ni aje aje.
I'm gonna have to this. I want everybody to stand up.
Kila mtu asimame juu.
Everybody stand up.
Yes.
Turn
Gidhaa ya lunch time imefika.
How much?
Wataikuja kusikia vile ni aje aje, kumbe walioje kuona vipi. Ah, pole sana Kanyingi. Usijali. Kesho utakula safi. Morio kawaida kumbe sasa ni moja kwa moja kuja kuelekea mpaka alikokuwa yuishi. Best jua ni kwamba Mr. Alex Gaynor leo hii utaweza kumtambua kwa lile jina. Aha, alikuanga na bibie mwanamke na jina Samantha na mtoto mdogo area zenyewe hizi kairetu na jina Terry. Asanti. Yes. Wacheki already life yake Morio Joseph Melehi ndo director, so atuje kudunda kwa kivumbi chetu kamilifu. Wacheki already maisha yake Morio kawaida, kumbe sasa ni ya kawaida kabisa. Cheki. Yes, Mobi ako hapa aina ni ya Tiger. Ani aje aje baba.
Baby.
Na ukumbuke leo unanipeleka birthday party ya kina Keshi. Ehe. We acha baba.
10.
Na ujue ni yani ujue aje.
Best.
Leo nilikuja namba 1 kwa mtihani uliopita. Yes.
Are you
Na sio hivyo tu peke yake uliniahidi. Kumbe ahadi ni deni. Lazima Buda aweje kumpeleka Katoi kule kwa ile party. Safi kabisa. Vipi Buda? Ashawasili kutoka shuleni manzeni kukamapa manyumbani aweje kuelewa bibie yuapika nini sapa. Asanti. Ni aje aje. Sema wa mami. Buda amefika home. Ala.
I see you're wearing my favorite dress.
Nimeona kumbe sasa umeng'ara ile, yani ile nguo yangu tamu.
You are my favorite dish.
Wasikia nini? Kiki akamuonyesha ni kwamba nakupikia kile chakula chako kitamu. Jamaa na guruma guruma hapana. Yes, wewe ndiye chakula changu kitamu. Kwanza mpeleke toi nyumbani, yani umpeleke kwa party, alafu ujue ni kwamba kumbe eti kuna wale jamaa wa Murang'a. Masera kwa muthenya nao. Mbona uanga wanakuja kila saa? Wanakuja after peke yake. Jioni Amorio manze, kumbe sasa una habari namna gani? Sawa sawa. Gidhana muda utakuwa wetu Sofi. Liwaro na liwe hari na kuambia ni ya wawili wapendanao na Valentino. Sawa sawa.
all around the
Alright, ukisikia ile sauti ndogo jua ni ya yule mtoto sasa hivi, kumbe una habari namna gani? Anamuonyesha babake kwanza, anaweza kuwa bass, yani bass speaker moja kubwa sana. Awe baba, ongeza bass hapo na hapo nyuma manzi.
the people in the car go up.
Awazi kitu kaa hiyo. Alala. Yes, furaha isiyokuwa na kifani. Lakini kumbe jua ni kwamba kweli siku huanga hazifanani. Kwa leo hii kwake Mr. Gaynor wacheki tangu kule shuleni best alikuwaga na furaha vilivyo. Baadaye alimuita mtoto hapo na akaja kumuonyesha ni aje ukiingia kwa kina Keshi ukuwe na tabia mzuri. Sawa? Tunaelewana? Ndio baba. Baadaye safi safi, wacha twende tukamwimbie birthday party. Safi. Na ikabidi kumbe best sasa ni aweje kurudi. Tafash ni kwamba kumbe una habari namna gani? Ukweli upande wa pili kule mtaani cheki masinya nigethana wakati nao wanatoarana na yule mugothi ile baya. Kagua ni akina Detective Kelly. Ghafla kumbe best pale kusireki yule jangili na jina yani Gomez aliweja kududa kule. Kaja kumuonyesha mwenzetu Bude na akaja kumuonyesha hapa kuna chao nini. Fanya vizuri Morio kama utaki kuyaga dunia wewe. Manzeni kadaradara na masinyanda kupiga mbaya. Wacha.
Lower the gun.
Kibahati baya jua ni kwamba kumbe nao makarao waliweja kuelewa ya kwamba already sasa hivi hili gari ndilo lenye nabamo limembeba jagiri. Cheki maneno. Brother ni kunonzero, dadini kudiangara, madinga pevi kumbe sasa ni kuja kupinduka this times weje kumwendea mwenzetu. Lo baba. Wacha wacha. Kaumane namna gani? Imagine sasa kumbe una habari vipi na mwenzetu hakuna chochote chenye alikuanga yuelewa. Mambo yatakuwa ni tofauti. Gomez hapa yuampatia vitisho baridi mambo wagwa. Wacha. Iko nini bana? Hey, hawa jinga wanakuja kutoka wapi? Ngoja ngoja baba.
Relax.
Relax baba. Lakini kumbe una habari namna gani kijana aliweje kumuonyesha Morio kama hutaki mabaya baba na kuambia kumbe nitakufanyia madhambi ushangae. Cheki. Vuta nikuvute sasa kati ya dinga la mwenzetu maskini pale vina wale yani na wale masinya. Gomez hapa akiweja kumpatia vitisho baridi hata huja kumwangamiza. Anytime sasa beste akiweja kusimama. Gafra. Kule kwa makutano. Cheki maskini pale vi kumbe dinga lake lililoja kufungiliwa mpaka Bosco wa kunusa. We! Washukiwa shukeni nje. Safi safi. Mambo namna gani Gomez akaja kuona ni mwisho wa rami. Mambo yamekuwa ni tafash maskini pale vi bunduki ya ekelee juu. Kisha na maana sasa jua ni kwamba mwenzetu iliweje kusemekana ati alikuwaga yuampatia nafasi ya getaway. Hata yeye ana bahati. Kwenda unasema wewe ni mwalimu kitu gani? Wolololololo. Gomez na wewe. Yeye okabawe. Ujinga ndio hatutaki. Oi maskini wa Mungu watoto wenyewe. Cheki manze pale vivi ita na kuambia wanapatana nayo. Ni ya miatro. Wawa pokea. Ati nini? Walichapwa baba na kuambia kumbe plus mwenzetu hapo hivi Mr. Alex Gaina akazirai. Tafash ni kwamba kumbwa sasa manze. Una habari already hapa kunayo nini? Maneno yalikuwaga yanaendelea chini ya maji. Sababu ni kwamba kila mtu alikuwaga ama hao yani wale ma Mexican kunaro laboratory lenye na ambamo walikuwaga wanapelekwa. Na hili laboratory lenyewe lilikuanga kumbwa sasa hivi ni la kuja kufanyia watu test ya kemikali fulani. Ona maneno. Sasa ukawa na habari kwamba mwenzetu aliweja kuwa ni mmoja miongoni mwa wale wahusika. Amini usiamini sasa plus yeye lazima ataweja kufanyiwa ukarabati wa hizi kemikali chafu chafu. Ona maneno. Lolo, kama ni namna gani? Mwanaume kumbe sasa nikoja kuwekwa kula kwa zile maini incubator. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe, najua ni kwamba sio wengi miongoni mwa wale ma Mexican waliokuwa kumbe wanawekwa kwa hizi maini incubator, wase wenyewe wanatoka wakiwa uhai. Lakini kumbe una habari hapa, Dr. Mrefu alishangaa sana.
He's white.
He is a white.
What's he doing?
Mbona sasa mkafanya hivyo?
A foreigner.
Wasikia namna gani? He is a foreigner. Kwa hivyo lazima jamaa weje kufanyiwa ukarabati kama wale wengine. Oh oh. Lakini wache kiorde daktari mwenyewe alioje kuzushia na hapa na officer Kelly akaweje kumuonyesha mambo ni baya. Yes, kumbe ikaja kusemekana ni kwamba jamaa alikuwa mmoja miongoni mwa wale wa Godi. Ho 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 ya ya. Tafash, kumbe already pale vya amenyunyiziwa zile makemikali. Bahati ya Maulana mwenzetu tu pale vindi aliweja kusurvive. Miongoni mwa kina Gomez plus wale mashinari wengine maskini waliweja kuiaga dunia. Kale ka daktari kalikuwa kana mpima pima, kakaweja kuona Morio manzi anaweza kuwa nini? Mmoja miongoni mwa wale wapiganaji hatari kubwa. Abamo. Eskia.
Criminals? Non-person.
But Andrews, he's a perfect physical specimen.
Ehe.
The others only lasted a week.
Wa the only, yani the others only last for a week. Lakini kwake jamaa ukawa na habari kumbe ametoboa. Na akitoboa hapa huyu anaweza kuwa mmoja miongoni mwa wale makilling machine.
He's in perfect physical shape.
Eskia, he is in perfect physical shape.
One that will kill without thought.
Right. Yes, mwenye ataua bila hata kufikiria. Na una habari namna gani? Mwenzetu alikuwaga mwalimu. Sasa wakamfanya kube muuaji. Kumbe bahati ya Maulana, kunaye huyu daktari aliyekuwa yuamjua. Sasa kaja muita mwenzetu na akamuonyesha namna gani, tulia jamaa. Beste, ukikaa hapa we mwenyewe utauawa, lakini I'm going to help you.
I am going to help you. I'm going to give you an injection.
Lakini sasa nitakupatia dawa, dawa yenye na bomo kumbe muli manze itawasha, isipokuwa ni kwamba kumbe utapata nguvu za kuhepa kutoka hapa. Asanta. Yes, uko tayari? Jamaa kaweja kudai sasa nisaidie. Kumegedhana wakati wenyewe wale madaktari wengine sasa ni waweje kummalizia mwenzetu kwa ule ukarabati wao. Cheki mashini zote ziliweja kuwashawashwa. Wasiwe na habari kumbe wakali ashaweja kumfanyia ukarabati Morio. Yes, already best ako na nguvu za kutosha hapa. Cheki na wamemfanya mashini ya kuua. Sasa mtakipata cha mtabakuni. Inywe ninywe mukuioni ya moya. Waya wawa. Kanyike. Huku ni kubaya. Already alam kajalia. Tayari namna gani mashinare? Leo ni leo, msema kesho muongo. Cheki. Mabuti manzia una habari hata jamaa hajui pali penye zinatoka. Tuende kazi. Nike daktari. Ukawawe. Safi. Kujifungua kwake. Fasta fasta sasa. Nani? Hello. Hapa hakuna cha nini nini. Fasta fasta kumbe sasa ni kule. Make sure kwamba kweli amepata getaway. Utuni yani ni tu daktari manze. Wewe. Wacha kujifanya chizi. Amesababisha barabara already imeanza kupata nare nare. Wacha wengine already pale wanaita reinforcement. Ghafla maskini hapo hivi kumbe baba anakuambia ni kubaya. Abote hulemu.
We chomoka kibande hiyo. Hapa hakuna cha nini nini. Warning. Kawaida nikakwambia ni alarm. Best maskini pale vi kumbe sasa ruka ruka. Tusinya inywa gano ninywe mwahudha. Bude mkononi. Ate what? Haha. Akina kabadi nakwambia mtaimba dombolo. Hapa kuna cha mchezo. Right. Wewe. Woike. Kwani tulimfanya jamaa kuwe nani? Cheki. Baba wazimu. Yes, kutoa jamaa kwa ualimu wakampatia pale manufaa mengine. Tuende kazi. Nyang'ao, mutakipata cha mtema kuni kweli. Cheki cheki. Hapa kuna cha kusamea yoyote. Tumshenzi mwanzo pale vini kuja kupitwa na tuo mbio mbio. Kagua. Right. Security haifanyii hesabu. Walala. Hehehe. Nisababisha kabisa. Kweli hapa hakutakuwa kukifanywa kazi za ushenzi. Rieta. Mnaenda wapi? Pokeeni maridhe. Wewe, tumulikane. Hello, faster faster. Kumedhoka dhoka already pale area ya Go Boom. Faster. Na pale vina weje kujipa shughuli tayari pale vikuja yani kuchomoka chomoka. Brother ni kubaya. Kumbe pale vikuchomoka chomoka. Ndiye huyu maskini pale kumbe ni aje? Gako magaka. Unafikiria wewe mwenyewe ni mjanja? Na kuuliza unafikiria wewe ni mjanja? Kumbe ni shoki ya stima. Maskini wote kipale vipa ali na penye jamana gusa guswa juu. Wacha. Hala, uje kibande hii. Wewe kusaleta kunyeta. Yigino etukwegea kuri shoki ulewana. Safi. Sasa una habari ya kina Kelly walikata kauli sababu ni kwamba jamaa mwenyewe amekuwa chizi. Hii huyu ni muuaji mofaya. Na ukweli lazima pale waweje kumtoa ama waweje pale vi kuhakikisha ni kwamba mwanaume mwenyewe washaweje yani kumpeleka bali. Halo?
Ed?
Kimekufa? Yes, wataka kumwangusha upande wa pili kumbe ni kwa mlima fulani ama kwa pago ukilipenda.
He's still alive?
Shetani bado ako uhai. Hiki kijamaa kina nguvu sa. Hebu kitoe na huku kiwazimu. Eh? We pumbafu. Ah, kamzee. Hana guo. Gai. Egakoma gaka gatiathi. Nini ugwika ũguo unanijua vizuri? Unanitemea mate. Nakuuliza unanitemea mate. Kuja hapa. Unanitemea mate. Mimi. Kamzee kaa mzuri. Eh? Kanono kweli anapigana na mpango cheki. Ati ni ngumi mzito. Shaitan. Eh? No, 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 no. Unatemea mzee mate. Unatemea mzee mate. Eh? Eh, bwana ni uguo. Unasema ni hivyo kitu gani? Wewe ndio umetemewa mate? Nyang'au. Chuka sana mimi huaga sitaki mchezo. Yes, nikikasirika nimekasirika. Weka hii nugu kwa gari. Isemekane kumbe ilikufia, yani ilikufia kwa mteremko.
We're doing our best.
We are doing our best. Unafikiria hapa ni mchezo hii nyang'au venye na bama unaiona. Already kweli imeharibu laboratory yote. Safi kabisa iliweje kusemekana jamani aweje kutupwa kwa gari. Kagari kake sasa na iweje kusemekana ili gari lenyewe liliweje kuanguka kwa cliff. Jamaa akiwa mlevi. Ona maneno. Sasa kumbe una habari wale wajinga walioweje kupatiwa kazi ni akina Onyi. Kama mzuri tuweje kukufunga safety belt na tuweke gari free. Ati safety belt ya nini? Gari free ya nini? Wewe nakuuliza. Onyi! Maskini pale alipitwa naye. Sasa mwenzetu tena akagoroka. Huwa cheki mangumi zenye anawapatia patia. Zingine mwanze pale hivi zinaitangwa funikanga. Kaya kwenda otoyo nango. Sawa sawa. Kabla kumbe pale ni aje kabla. Waya bolingo mayuyu kapo wazimu. Iko nini? Fasta mwenzetu sasa ni aweje kujipaka. Wewe nakuuliza. Nikuona nikutigarite na nyuni kuthi ndirathie. Wewe nilikuwa nimemalizana na wewe. Kaa hapo kwa boot venye mlikuwa mnataka kunipeleka. Sasa sawa, wewe teremka mwenyewe. Wase wase. Iko nini na kamjinga kwa boot manze pale vikumbe cheki venye na mama mwenzetu angeteremshwa. Baba walalai. Ate what? Safi. Kule kwa mteremko besti ya chomoka chomoke. Wacha kanono maskini kumbe akina Otoyo. Ah, ni kujiripishia. Wazimu na kuambia na kanyaga kubwa kubwa anapiga saa mabili. Tuende. La la la. Ate what? Kwa giza mara hiyo hiyo. Hey. We. We. Hey, huyo jamaa anakwenda. Huyo jamaa Uwaga mnasema tera kati nyang'au imekwenda kabisa. Iko ni si umfuate kuna giza, kuna giza. Chukueni botolaiti nyang'au. Eh, fuata kumbe badala wachukue botolaiti waliacha magnesium. Na magnesium jua ni kwamba uwaga inaona tu pahali penye unakanyaga. Shaitani ngoma. Huyo mjinga venye amefanya. Ngoja ngoja. Iza iza kwa hiyo itilafu kiasi. Hii na kamenitandika. Ya. Wacha. Kidogo, manze una habari hata mwenzetu hajaenda mbali sasa ni onyi. Ni lita ya kurenge. Ate!
Woi, cheki monio maskini kifo. Otoyo maiti. He, ate we. Odho ndio hiyo. Fasta kamjiga kalikata kauli ni kuja kuchomoka chomoka na kahepe. Safi kabisa ni ngware upande wa pili ni aje aje kwa mwenzetu manze, kumbe una habari best aliweja kuonelea hakuna lingine. Lazima angaliweja kutafuta njia na yani mbinu na plani za kuja kurudi home. Cheki ngware asubuhi yake baba na kuambia kumbe ungaliweja kufikia already Shimori amefufuka ni mwenyewe kube na yuasakanywa hapa. Baba ni kubaya. Lololo. Ni kule mtaani sasa hivi. Kwa highway kumbe best aliweja kupatiwa lift. Ehe.
Where's your car? Did you run up?
Jamaa ukatoka wapi? Kwa sababu nilikuokota asubuhi bado unatetemeka hapa kama mjiga. Kwani wewe mzee tuende, sitaki story nyingi. Na kumbe yes.
There's no doctor.
Cheki, magari za masinya ziko hapa. Kwa redio kwasemekana kuna mwalimu aligeuka kuwa muuaji na akawaua takriban masinya 20 na isitoshe wafanyakazi wasiohesabika kule kwa laboratory fulani. Kidogo wacha kumbe ni aje aje. Wakimani kuangalia aliona hapana hii. Hizi magari zenyewe zinafuata fuata nani ghafla. Mbele already kumbe jua kunayo barrier. Barrier yenye namba kumbe masinya wamekata kauli lazima watajua kumbamba huyu mshukiwa. Na maskini kumbe mwenzetu ako kwa roli lenye namba kumbe wa sasa hivi la karibia area zenyewe hizi. Cheki.
Hey, there's a roadblock.
Kunayo road block. Hii barrier sasa sijui tutaendaje. Keep moving. Ate ini ule jathira rori yakwa muguruki. Lazima nisimame. Lazima nisimame. Hata mimi ni mwajiriwa sitaki kutupa kazi na kuambia hivi wa Munio. Usimame we maiti. Haiya. Nakuambia sitetemeki eti sababu ya uoga, natetemeka kwa ushujaa ati ya buremu. Kwa kabisa. Waya kwa mniu. Maskini pale gusarami. We kabanyule ke baru itatu. Gukira kwiyuragithia. Safi, jamaa alikanyagiriria kirori. Cheki wazimu. Sawa sawa. Sasa nikuja kama amepita na tule tugali tuote tuko kwa road block hapa. Hii mogeki mnafaki, yani mnafikiria hapa mumeweka. Ngoja ngoja tutawaja kuona ni nani mliangara, ni mimi ama nyinyi. Kuja tu, kuja tu. Lakini sija sasa anaiita, akashindwa ni aje. Hii inasemekana ikuje tu inakuja bio. Makosa. Naacha kikumbe ni kidamba. Wolololo. Ayo darugamira guku. Huyu jamaa simami. Kare gani? Wololo, wote walianza kufiatua fiatua. Best nayo namba una habari aliweja kuonelea bas. Kanyagililia. Weka namba tatu. Wararararara. Ate what? We. Yedigo kwa rori. Aya, masinya walioshanuka faster faster. Iko nini? Waya. Kare kagari kaliokuwa kumbe kameweka mugeki kaliwekwa kando. Masinya na wao. Wewe, ondoeni takataka. Mundu yau ni mukegu. Wacha wacha. Washenzi na kuambia kumbe mtaburuka kwa hewa. Weka namba 4. Waya. Rori ya Wamonio na ilikuwaga inaenda soko mjinga kuuza maembe. Ibidi imeitishwa ritaya mara 30 30. Chezeni na chizi. Lazima nipite na yeye, yani na yeyote. Cheki. Walijaribu kuifiatua maridhi lakini yote ni upuzi. Bado mugeki wa pili hapa kumbe walikuwaga wameweka. Jamaa kuja kama amepita nao wote wote juu. Wow, una habari ni aje aje hata masinya walishangaa.
Where's he at now?
Riet.
I threw a barricade.
Kunaye jamaa hapa na jina Benny. Na kumbe sasa akaweja kusikia ni kwamba pahali na penye na bamo kule kuna ile road block kunaleta maneno. Aha. Right. Masinya wote wote this time wanaje kududa area. Cheki cheki wanaje kumfuata fuata mpande wa pili mwenzetu. Baba nakuambia kumbe ni kunonzero. Dadini kubaya zaidi ya bele. Ona mambo bado kumbe sasa jamaa kuja kusimamisha sababu ni kwamba kumbe. Yes. Hata gari lenyewe si eti liko na mbio hapana. Kama yale madhara lile gari linaweza leta. Ona maneno. Na tugari twa masinyeti manze pale vikumbe ni msafara. Hapa kwa hapa tunamfuata fuata besti. Washenzi kumbe mtakipata cha mtema kuni kweli hakuna cha mchezo area. Ona maneno. Walalai. Iko nini? Leo ni leo kweli mkaja kumfanya jamaa kumuonyesha ni kwamba mnaweza muangamiza. Lazima besti aweje kutetea maisha yake. Cheki manze kumbe kiroli baba manze kweli kinachomoka chomoka upande wa pili kule ni aje kwa highway. Wacha wacha. Ati nini? Sararai. Hii ni baya. Huyu jamaa atakubambwa. Sasa una habari nini? Masinya haezi wakakuja eti wakafungililia, yani walifungililia lile lori mbele. Watakuja kama umepitwa nao. Kagua. Bora tu wafuate nyuma wakipiga siren. Lakini kenye kana jaribu hapa hivi kujifanya makmende, kana tupua kando mara hiyo hiyo. Cheki. La la la. Tuende. Sasa magari za raia wasiojua chenye kinaendelea. Wenyewe baba anakuambia ndio wako tambani. Sababu gani? Yes, ni wakika mbaya. Wacha. Kwa Said Mira kumbe una habari jamani, unajua kuna tuili hapa hivi tunaanza. Yes. Ati kujifanya hapa hivi ni tujanja. Ngoja ngoja. Waya! Tuende.
Kareke. Orora ũguo, ngũikia mũtito we. Nitakutupa kichakani. Wewe wengine eti bali ya haraka haraka. Mwanaume kuona vile. Haya. Ati wewe hamuna adabu. Wazee wameweka megeki na wanahepa. We haha ri, hatire ngai. Wo wo wo. Iko nini tena? Makosa. Sasa guthukia arathukia nginya indo cia thirikari. Jamaa kweli ni chizi. Yes. Liwalo na liwe kweli. Washenzi mkacheza na wrong number. Kuja tu kumuonyesha jamaa eti ni haswa mnaweza mkamuangamiza. Hapo hapo ndiko pahali na penye mkajiroga. Najua ni kwamba wengi miongoni mwa makarao wana dedi, wenyewe ni ma innocent sababu ya kwamba ni wachache tu kule kwa kile kikosi cha makarao waliokuwa madate cop. Cheki. Sasa hawa wengine wamepatiwa kazi eti ni kwamba kuna mshukiwa na mwenye atakapoja kumshika atakuwa shujaa, atapatiwa medali. Mtakufa hizo medali washenzi. Walala. Ate kũrĩu ningĩ. Njia mai mahiũ. Nyoto. Sema na mimi munene.
Niner. Chopper ETA 20 minutes.
I don't have goddamn...
Yes, sina habari na dakika 28. Safi, geuka haraka haraka. Na kumbe sasa kamujiga akaweja kuonyeshwa ni atafute njia na mbinu zozote zile atakapoja kuhakikisha ni kwamba mwenzetu ashaweja kusimamishwa. Wa sasa hivi kumbe wako na kabesti, lakini kenyewe kana kuaga nikamvuta bagi. Kana kuaga kubwa sasa hivi kanaendesha zile maroli no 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 no. Ndiko yani ndiko aka. Kaliweja kuonyeshwa ni kwamba kumbe sasa hivi kuna lori lililo nyuma lako, make sure ni kwamba kumbe hilo lori umelizima. Ica 8,000 atari kwarĩrĩria. Goja goja. Na ukisikia kakisema 8,000 wazi weka namba 5 wazi wazi. Sasa eti kamujiga nikaweje kuzuilia lile lori la mwenzetu, kumbe mori alishanuka na akaweje kuona mwenye lori lile liko mbele ako na upuzi fulani. Safi. Sasa nikuja kuligonga nyuma. Goma kalikani. Oi, makosa makosa Karaja, utakufa 8,000 wewe ukiveja kufikiria hapa eti kwamba kumbe best yako na haja na wewe. Cheki kiroli chenye wewe manze pale viki container kilianza kuleta letwa nyuma. Sasa twenye tunapigwa charge ni tule tugari twa masinya. Ngoja. Irori, yani hii barabara highway yenyewe ni ya lori mbili. Kenye kako kando kando kibahati mbaya kata kipata cha mtemakuni. Tuende karike. Jamaa una habari alishika shika vizuri sasa. Peleka ile container mwisho. Makosa makosa kagari kasinya. Maskini ukaweza habari kaliweja kuonyeshwa katatupwa kichakani ni gedhaa sasa. Twende twende. Karaja kulifika pahali akaona hapana. Ai, ya kuangalia thiĩ mwenda muno. Hii ai, hii container italeta maneno. Chaki chaki. Wo wo wo. La la la. Ni kubaya. Karaja. Kuradhi atia hata akawezi chukua simu sasa kanatetea maisha. Kunaenda nini? Mbele maskini hakuna yote mwenye yuaona chochote. Cheki. Karoli kakaraja maskini venye kalifanya fanywa. Maskini pale vikumbe kuanguka. Tafash ni kwamba best na akaja kama amepita. Tule tugari twa masinya tulio mbele. Plus yake Moiro mwenye alikuwa amempatia Karaja kazi sababu haoni mbele. Makosa. Ate what? Kalikuja manze pale kama buruka buruka. Salalai. Wadada. Babani kubaya. Waya. Ni kunonzero dugu. Ayo patro. Ngae. Ngae. Yeah. Kumbe ni Kelly.
Kelly here.
Kelly ya. Wacha ujinga. Huyo jamaa mnamfanyia nini? Tunajaribu kumsimamisha na asimami.
Chicken out on me.
Yes. Uda plani nugu. Alright, kumbe bahati nzuri kuna skuru basi lililo hapa. Simamisha hiyo basi. Sasa huyu mjinga tuangaliane na yeye. Kelly kumbe yeye mwenyewe alikata kauli sasa ni kuja kuliendesha hili basi waweje kuangaliana na mwenzetu. Kelly! Uko wapi? Niko kwa skuru basi sasa. Ufara mang'ao, acha tuone mpango alionao ni yani ni mgani. Na mwenye namba Mokumbe yuwapatia na ile order ni kauzi na jina Mr. Anderson. Mwenye namba Mokumbe alikuwaga bado ni mmoja miongoni mwa wale madate kwa kilipenda. Cheki usinya. Na yeye bado anajaribu hapa hivi eti kuja kumchaji mwenzetu. Huyu jamaa nitampeleka mbele. Huyu jamaa nitampeleka mbele. Ngoja ngoja. Oh oh. Mushenzi, chizi mutani, fara mang'a, chuga sana Morio nikakwambia kumbe la la la. Hapo heli heli limo ndio kurawira. Sala la la la. Makosa. Waya. Chaki ni kuitisha ritaya mara dhati dhati. Yes aya.
Na roli raja kama limepita. Jamaa cheki na yeyote kumbe wakaweja kumtoa kwa yani kule kwa blackboard kwa chalk vile vile wakaweja kumfanya kuwa muuaji. Nianze Jokorino saika macho kubwa na ndiye huyu sasa una habari kule kwa highway. Hii highway ni yangu mimi na ujamaa. Mori unaye kumbe kwa umbali pale vya aliweja kuona ni aje aje. Kwa kona already pale vi kweli kuna roli lenye yani kuna robasi raja. Na akaweja kujua basi sasa litakuwa ni Malcolm hapa hivi kumbe kuja kugongana ama kupatana ana kwa ana na huyu mshenzi. Safi. Uda plani ya haraka. Venyanga liweja kuhepa kwa huu mogeki. Faramangana naye kumbe sasa akaweja kuona liwaro na liwe. Huyu jamaa manze tutaangaliana mambo mbaya. Cheki. Chukua chuma. Weka kwa accelerator. Chukua kamba. Fungililia steering. Kisha na maana sasa kumbe this time na aweje kuacha kitu kama iko kwa rodi inachomoka chomoka. Angalia kumbe upande wa pili kule aire aire ndiko pali na penye alitokelezea. Unaenda wapi wewe kubeko kwa roof? Ene goma. Wenda kuikiria mahiga kuma hau iguru. Ya. We. Iko nini? Morio ni aje? Cheki kabadi. Weka namba 5. Kari gani? Ya. Sasa vitu ni zije ziangaliane. Na mwenzetu ache kiaccelerator yake mwenze kumbe sasa hata si anaikanyaga. Ameiweka chuma. Twende kazi manze kumbe ni aje? Papa kwa hapa, kichwa kwa kichwa, ana kwa ana. Zionane. Kareke. Waya jamani ruka mbele. Cheki maskini sinyali teketea kule kwa lile basi. Mjinga faramanga. Wa! Best. Wa kuja maskini kumbe kweli. Amepiga rami kule chini chini. Maumivu na kuambia ni mengi na makali makali, lakini asanti sana manze kweli ameokolea maisha yake, ingawa ni kwamba kanonona yeye hapo labda atolewe, yani atolewe na tudhanwa. Kare. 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 Shaitani. Ah, sidwe. Ni kubaya baba. Safi. Kawaida story kama hizi jua ni kwamba hazingeenda chini ya maji bila wana media kujua. Na sasa lazima kumbe already wana media wangalianza kusorora sorora na weje kujua exactly nini na chenye na bamo kilikuwa kinaendelea. Right, Lucas alikuwaga na moja kati ya zenye zilizokuwa ni station zake.
His right hand and brush his teeth.
Nini kinaendelea hapa? Manze nataka story. Mbona nyinyi wenyewe mnakuaga chini hivi? Yeah, mko nyuma kila sana wakati. Lakini kumbe kuna huyu jamaa na jina Mr. Greg. Greg mwenyewe alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale wanaripota, lakini alikuwaga anachukiwa na wenzake. Eti ni sababu ni kwamba kumbe jamaa hakuwaga hata akitumwa kule kwa field akuji na story zenye na bamo zinafaa.
You. Not me, I got...
Hey, mnene mimi si mimi niko na kazi ya kufanya.
There's Johansson.
Yeah, there is your handsome. Ai.
Johansson, get over here.
Johansson, kuja kipande hii. Ndio baba, hata nilikuwa nafikiria mbona usiniite. Lakini kumbe jua ni kwamba Johansson ama Greg mwenyewe already cheki kule kwa news zenye nambamo pale mdosi amepatiana mwenyewe hard copy. Kuna gaidi mwenye anatafutwa kwa jina Alex Gainer. Na Alex Gainer alikuwaga mwalimu wa shule akawa muuaji.
Wants to know the truth. Is he an international spy or has he just lost his mind?
Esikia.
Is there another side to his story?
This story is hot.
Yes, this story is hot. Yani kila radio na TV station zenyewe pale zinafuata story zake huyu jamaa. Fanya vizuri kumbe sasa huyu sasa ndiye cameraman wako mgeni. Nani kairetu atambulika naye pale kwa jina Bobby.
Froggy.
Tafadhali, mbona usinipatie Frank? Hapana, hayuko. Sababu ni kwamba kumbe jamaa amechukiwa gari, sababu ni kwamba yeye mwenyewe huaga anawatumia wale wengine vibaya sana sana makamerameni wake, anawafanya wafanyakazi wake.
You me.
Hakuna mtu mwingine mwenye na baba anahitaji kufanya kazi na wewe. Nenda huko, leta hiyo story, labda kumbe sasa nitakufikiria kivingine. Ndio baba, nimeelewa. Alright.
The goddamn desk of yours.
Yes, na uweje kuosha hiyo desk yako inakaa kama takataka. Aniaje? Sasa Bobby, kairetu asiwe na habari huyu jamaa anakuaga mtu wa, yani mtu wa sheria.
Rob, don't worry about
Yes, usijali. Kamera nitakuchukulia. Yes, fanya vizuri, chukua gari uweje kunipeleka, yani uweje kuipeleka pale mbele ni kamu udungi. Ni ndulituma tuhu atu tumaga andu anga thwiti anga ni ung'arire ni wenda turaikũ ũrimũ ũcio ndikũhota. Twĩ hamwe.
it. I won't do your makeup.
Yes, mimi si girlfriend yako na mimi mwenyewe si boch. Nenda ulete gari ndugu. Ndio baba, ndio baba. Mwathani. Safi. Sasa waliweja kumuita hapa. Aniaje Jona? Sasa we mwenyewe ndio utakuwa mmoja miongoni mwa wale maserebu hot hot. Enda ulete hiyo story. Nimemenya anake mukiandikwo murangoririo guku. Nyinyi kweli hamnanga adabu. Yes, ulizeni msee kama mimi mawaidha. Niwapatie venye mtaishi hapa kwa muda mrefu. Msije mkaweje kuonekana kama majokopae. Ngojeni sasa niende kazi. Nitakuja na story moto moto.
Your desk.
Ai, story gani ama ukae huko kwa desk baba? Neke. Imagine wasee wanamcheka cheka hapa mwanaume. Liwaro na liwe. Riet ni upande wa pili kule manyumbani wa sasa hivi.
Kumbe una habari vipi? Kwake governor.
It's just aired. The Geraldo Show. Something as terrible as this Gainer should bring us together. Bill.
Right, ni mwaka wa uchaguzi. Governor kumbe Baines, una habari, lazima angaliweje kufuata stories zingine kama hizi.
You don't want to hear the punchline.
Ehe.
Made me think we should do a violence platform. Use Gainer as an example.
Eskia.
Crying out loud. Everybody wants a piece of the action of this guy. You know what? He's going to be as big as OJ.
Wasikia ni kwamba kumbe hata governor mwenyewe yuajua kumbe hii story itaweje kuwa ni story ingine kali sana. Na huyu jamaa lazima kumbe wa sasa hivi aweje kutafutanua naye mambo mbaya. Warrior, cheki cheki. Mwanaume sasa una habari ni aje? Anapita pita upande wa pili kumbe akaweja kuona nyumba mbele yake kweli kwa estate lililo karibu. Siku mbili hajapata msosi. Siku mbili amekuwa kumbe akiwahepa magaidi. Asiwe na habari kumbe pahali na penye akaweja kuingia ni kwa Wamakeli, na Wamakeli wako na Pumpum. Hii ni mbaya. Sababu ni kwamba Pumpum amefungwa hapa hivi kanyororo. Wamakeli anamuonyesha exactly venye atakapoja kumfanyia. Cheki. Na hapa hivi hakuna ngata wao nini? Pumpum ni aje ufuata hizo sheria, ukivunja moja ndakuchapa nyaunyo ushangae. Fimbo chapa. Wa, kwa unasikia? Heyo. Mwanaume kumbe nini? Yes, kuja kurusha kamlango, akaja kushtukia mzee akajafungwa. Yeyeye. Na lenye liko lazima make sure kwamba kumbe kwanza amepata msosi. Ehe. Hayo mengine wacha yaje baadaye. Oyeya. Asiwe na habari kumbe ndio hakujafungwa ni sababu ni kwamba hakuna yeyote. Cheki ati Pumpum ni kuhisia. Yeah. Okay. Bado umesimama.
Stop.
Why did you stop? Aiza.
Yesterday?
Eh?
No, sure.
Besti yako na kamleo. Hakuji.
Thought I heard.
Poa basi haina wasi. Cheki ati Pumpum ni kujam. Chunga sana. Yes, mwanaume alijipata jikoni. Cheki mambo kumbe ni aje aje mpande wa pili kwa table room. Lakini kumbe yu ataka kujua hali yake Samantha iko namna gani, yani mkewe. Asanti. Kumbe kule kwa runiga Citizen, yani Citizen asubuhi ya dai namna gani? Hapa kuna mshukiwa, yani jamaa mwenyewe ni terrorist. Ndio yuaitwa jamaa na jina Alex Gainer.
Body count includes numerous police officers and a federal border patrol officer.
Ameua tayari kumbe miongoni mwa makarau kadhaa. Sasa already kumbe wana kaunti ni 20 kwenda juu. We, jua ni kwamba best aliyoja kumi ya mbaya mbaya. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe wa sasa hivi bado yuwa umaumwa ile mbaya. Yes, mateso ni mengi yenye na abamu wamepatana nayo. Gafra gafra ni upande wa pili kwanza, aweje kupiga simu upande wa pili kwake majumbani. Kajikosea na akajiroka sababu ya kwamba jua already kweli masinya wamejaja area. Hii ni mbaya. Cheki pamoja na wanaripota already wamepiga kambi upande wa nje. Gafra gafra ruga namna gani kumbe ukamtumia. Chukua simu wa sasa. Iko nini? Alex.
Mary.
Kai Alex wani. Ati ni yeye. Anza kutafuta pahali na penye mjiga wako. Sasa nini kiliendelea? Sababu ni kwamba masinya wamejaja hapa manyumbani na wanadai wewe mwenyewe ni muuaji. Ndugetikio nao. Usiamini hata mmoja. Wenyewe sasa ndio wakaweja kutaka kuniua.
Are the police there now?
Are the police there now? Unamea hani maraigua ũrĩa tũrauga. Oh. Sawa sawa. Jamaa kusikia ni kwamba kumbe mazinya wako hapo na wanasikiza venye wanaongea. Usisikize hata mmoja na usiwaamini, mimi ndio nilikuoa sio wao walikuoa. Na ndikwaria rĩngĩ. Alex! Yo Alex! Kai uko poa? Kumbe ni aje cheki. Tarehe. Leta hii, leta hii. Eh?
Alex.
Alex! Huyu ni Sinya. Ghafla kusikia ni Sinya maskini aliiweka chini. Naona ndarwara biũ. Alex! Shidue.
That call.
Yes, dress that call. Bio na uweje kuniambia pali na penye yuko. Mami anauliza uoshe.
Gonna hurt him, are you?
You are not going to hurt him. Hapana, hatumuumizi, hatumuumizi. Cheki. Manze kumbe ni kuja kushambulia chakula cha Pumpum. Na Wamakeli chunga sana. Yes, cheki manze. Ya. Ndo akagona ambao. Yes. Wa. Haribu jina udamwili. Hapa hakuna shortcut. Cheki kanyake. Manze ni kakuku. Wa, kuja mara. Sasa anakunywa na kura zote. Wala la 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 la. Yogo yogo. Haraka haraka. Kumbe pali aliekelea. Bahati mbaya ilimwaga gai. Sasa hii ni hasara gani? Manze cheki aliangalia kwa jicho kavu. Mbona yogo yogo imwagike? Safi. Githana wakati wenyewe kumbe una habari nini? John alikata kauli wakiwa na Bobby Kairetu kuja kuingia upande wa pili hapa kwa mmoja miongoni mwa wale masekretari waliokuwa ni mabeste zake John. Ati unadai aje? Onse kivenye tulikuanga kumbe, yani nilikuanga kasupu jamaa hukuanga na mpango wangu sasa ni aje? Andiki. Eh.
Wewe fanya kazi, wacha zako.
I can Pat.
Mami, kumbe una habari ni aje Bobby aliweja kuonyeshwa hata wewe mwenyewe chunga sana. Kathuri gaka ni gakuhĩngĩca andũ he.
Alexander Thomas.
Alexander Thomas Gainer, mwalimu wa kawaida, yeye ni mlipa ushuru. Hakuna kitu kingine.
That's it?
That's it. Hai.
There's nothing there.
There is nothing there, si ndio?
The guy half the department is after.
Na mbona department imemfuata hivyo? Sijui.
Or an alien.
Tafuta jina ingine.
What about the Border Patrol cop, Sherman Kelly?
Yes, ebu jaribu kutafuta jina lake huyu karau na jina Sherman Kelly. Ala, hiyo ni classified information.
IA?
NSA, CIA, it's all the same from this office.
Aha.
A clearance code like that goes to Washington, and it always takes forever to get a file.
Walala.
An official denial.
There's nothing to go on.
There is nothing to go on here, Gary. Sasa tutadu. Wewe ukae kwa kamera, mimi nikae kwa kompyuta. Tunaelewana? Ndio. Sawa, ndugu. Poa. Nini? Tikawana.
Options are getting slim.
Wa mambo yanakuwa mabaya. Bado kamzee.
What about Westech Industries?
Right. What about Westech Industry? Na kumbe sasa huko ndiko mambo yalivyo. Yaani yalimo. Westech Industry jua ni kwamba juu kawaida huaga inatengeneza. Yes, kawaida vitu, yani vitu za kawaida. Lakini kumbe kule ndani Westech Industry inakuanga na mambo mbaya. Yasemekana ni ilikuanga na laboratory miaka miwili iliyoweja kupita, na wase wakaanza kufanya experiment na wanyama wenye na bamo. Kumbe sasa hivi mpaka serikali, yani serikali ilikuja kuingililia kati. Okay. Na ni nani naweza nikaweja kuona wa Westech Industry?
No.
Ngoja, sababu ni kwamba kumbe hapo ndiko pahali na penye tutakapoja kuanzia. Cheki, nikakwambia kama mzee wetu hata hana bio. Bora tu hata make sure ni kwamba atahakikisha kila kitu ni sawa. Unakula chakula ya pum pum. Wewe mwenyewe huna bahati kuja hapa. Mori namna gani? Kumbe amepatikana manze pale vya kiweja kushambulia chakula cha wenyewe. Pum pum. Hapa kuna cha kumwachilia. Ndakwira ndakuhura nginya ũritaika we. Kiu aria ni ũgũtaika. Ngoja ngoja. Pum pum maskini pale kumbe ni aje. Wa makali mrefu alikuja. Ya! Nyitrogwa wangari. Na niguo ndireka. Oi maskini. Best pale nikumrusha wa nyina kando kando. Pum pum. Eyo, kwani ni mwanamke? Jamali msamehea. Niene niye kukura toka. Shikilia kipande hiyo. Huyu jamaa anakula chakula yetu. Anakula chakula yetu, anatujua. Aingie na mlango. Wololololo. Korapo ingine mwenda. Jamaa kaja kuona pana. Nimewasamea. Pum pum kakado. Ndirakwira ikare na ufunda. Hapo kwani waga unasikia na nini? Wazimu. He, atire nyina wadu. Mami nakwambia kumbe ni mbaya jamaa, kumbe aliinuliwa juu juu akaona haya. Sio venye alikuwa anafikiria. Na kusamea wanyina, unanigongesha meza sawa. Raudia kuna cha kukusamea tena, nimeona wewe mwenyewe ni mjinga. Ukawirogote mwanake, ukaria irio gwakwa gwakwa. Utani na rutha. Pum pum. Fuata kwa nilikwambia kwenda kwenda kabisa. Mwathani adirite. Sawa sawa. Nukaangalia. Kuja kibanda hii nimekusamehea sana. Pumbafu wafaya one touch. Yes, pum pum, nilikuambia aje uache ujinga. Oka. Kumbe sinyari sindo niki kurathi na mbere. Ah, karao. Oya pum pum. Wala la la la. Walidaradarana. Karike pum pum. Iko nini? Unauliza? Kuja hata wewe. Oi Kimathi. Oyo, saidia. Nasaidia nini? Take nakwambia kumbe mwanze nikanya unyo. Mbio huyo mwizi mkora mawe shika. Amekwenda. Hey! Faster. Kumbe aliona aendi kwa mguu, kule kwa gari ya sinya. Mbuga. Wazi hata hii ni poa. Sasa hakuna kuulizwa maswali tena. Yes, taenda mtaani. Yes haya. Kumbe kuangalia nyuma, Voyo alikuwa anapeleka yake pasi. Sasa hii ni ya mine. Kwanza iko mpaka na badge. Safi safi. Yes, nitakuwa sinya leo. Waran. Mambo vipi? Morio alikata kauli kumbe nikoja kudunda kwa mmoja miongoni mwa wale wase waliokuwa wanafanya kazi kwa Westech Industry miaka miwili iliyokuja kupita, na huyu jamaa akaja kujiuzuru baada ni ya kuja kujua Westech Industry ile kazi yenye na ilikuwa inafanya ilikuwanga kinyume na sheria.
Channel 12 News. Thanks for seeing me. I wanted to get some information about Westech. We know that Citizens for Animal Rights filed a lawsuit against them, and I was wondering to get some more details.
Wasikia nini? Lakini kahara kuja kusikia ni kwamba Gary mwenyewe sana sana anataka kuhusika na yale maneno aliyokuja kudai sawa.
I know about
Yes, I know a lot about them. Kiaje?
We had a tip.
They were experimenting on monkeys.
They were experimenting on monkeys. Na imagine kwamba kumbe walikuwa wanawaduga wale wanyama mashindano zingine kalikali mpaka ikaweja kubidi Westech lazima ingailifugwa. Kumbe majuzi Westech yenyewe ikaweja kusemekana sasa ifanye experiment na wale wanyama tubiri na manyani, hapana. Wanafanya experiment na binadamu. Ate what? Sasa kumbe ni aje? Gari akaweja kuelewa vipi hata hili hivyo aliweja kupitia njia refu. Sababu ni kwamba kumbe Kahara amempatia maneno yenye namba mkube mwenyewe akuaga yua jua. Safi. Mambo namna gani kumbe aliweja kumwendea Governor Bio Bio.
Well,
Na akaweja kumueleza ni kwamba Governor Wells chenye iko ni kwamba hapa niko na maneno.
You somehow managed to talk right.
How did you somehow manage to talk to my guard? Ukaweja kukubaliwa kuingia hapa.
This is about Alex Gaynor, sir.
Yes, this is about Alex Gaynor. Na kawaida Alex Gaynor ilisemekana kwamba alikuwa upande wa Westech Industry, na Westech Industry ni pahali na penye namba mkubwa tukaweja kusikia ni maovu yalikuwa yanafanywa. Hii ni kumaanisha nini? Huu ni mwaka wa
2% participation, research.
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo mzee, chenye unafanya fanya kwa mpango.
The point.
I think Westech Industries is responsible for the mess that Gaynor is in right now.
Walala.
I don't have to spell that out, do I, sir?
Ehe.
Say, isn't this an election year?
Wa, this is an election year. Taruta ngui ĩno gũkũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagagĩithia andũ nginya thayũ.
I'm sure you will, sir.
Yes, ndio najua utaangalia na utasorora. Yes, kura zitakuwa kwako ama kura hazitakuwa kwako. Nĩtwagũthũkia rĩtwa sana sana we uma. Toka nje. Kwanza hao wanaripota wanajua mazee pale viku kuchafua jina. Wacha. Cheki mtaani wa sasa. Sinya wetu alikata kauli ni koja kududa inadi. Lakini jamaa bado anatapika tapika ovyo ovyo. Ni ile chakula manze pale hivi kumbe alikuwa amekula kwa kina Pumpum. Wacha. Na leo hii kula kwa lile building lenye akaingia ni kwa brother in law, jamaa na jina Simon. Mwenye alikuwaga kube ni ndugu wa bibi yake yule kike na jina Samantha. Sasa akaweje kuonelea vizuri, aweje kumuongelesha Simon na at least kumbe wa sasa, yani Morio ni aweje kuhakikisha ya kwamba yes, jamaa mwenyewe amemsaidia saidia. Sababu ya kwamba manze best kweli ako na shida hapa kibao. Tumaji kiasi kiasi, kumbe ni aje. Cheki manze pale vivi yenye ameng'arang'ara ni ungaliweja kufikiria ni sinya wa kawaida. Mawazo na kuambia kumbe nayo yuko nayo mengi zaidi ya sana. Ajichunge sana sababu ni kwamba kumbe bado ye mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale kwa ile top list ya wale ma wanted. Asanti. Mara hiyo hiyo safi kabisa ni mpaka upande wa pili kule kwa lile building. Jua ni kwamba kubwa sasa akiwa ameng'ara za karau, hakuna mtu mwenye anaweza akamuuliza. Ulala, ona maneno. Gaye, huyu ni mshikiwa. Sawa, secretary ndiye alijua na ni lazima angepiga simu. Eyo, Saimo, kai kai. Nani huyu? Wacha kumbe umepitia wapi, umeingililia wapi, akina nani wamekuona?
I need your help, George.
I need your help, George. Kai. Kiaje?
In front of one of your bullets? No, no, no. Just because you married my sister doesn't mean I have to die.
Just because you married my sister si kumaanisha ni kwamba shida zote zenye nabama uko nazo nitaweza kukutatulia. Na sio hivyo tu peke yake. George, wewe mwenyewe kwanza si ni lawyer? Ndio. Lakini mimi ni wakili, lakini sasa hiyo ni kumaanisha ya kwamba uaga si kesi zingine kama hizi. Jua ni kwamba George hawezi saidia.
Stay away, sister and Kathy K.
Sikia. Stay away from my sister na ukae mbali kabisa na familia yetu. Igua gui.
It's what they're saying on TV and those newspapers.
Unafikiria na unafuata yenye nabamo wanasema kwa runiga. Kamse hapa alilopokwa. Ndio, ndio.
On every goddamn TV channel.
I'm just trying to stay alive.
Well, do it on somebody else's time, okay?
Tafadhali nenda kwa mtu mwingine. Yani
hard to get to where I am today. There's cops.
Nimejaribu sana kufika pahali na penye niko. Chapa ukuja uporomoe. Makarao ameanza kuja kuniuliza maswali. Ati ulioa sister yangu lini? Mlijuanaje? Chuka. Leo nike inegene. Sawa. Nimejua sasa wewe ni mwenyewe ni mwanaume aina gani. Poa. Lakini kumbe Fara Mang'ali wewe kuona hapana. Tena nime. We Alex. Alex. Ngoja kidogo. Hapa kuna Rwabi. At least wewe wanyitwo muthigari wa mbere muhake na ici. Icio ingĩ wĩyethere. Bafu. Kana pesa. Wazimu. Ha? Sasa pole, sikuwa nafikiria hivyo. Kumbe already pale vile nikakwambia secretary amepiga simu na kweli makarao washaweja kujua ya kwamba Alex Gaynor ako hapa kwa hili building. Tafash.
Cheki. Makosa wengine waliingililia chini, wengine waingililie juu. Morio maskini kumbe sasa ni ya daradarwe. Noma hii nakwambia. Chopa aire aire tena kumbe sasa hivi nilakuja kuzingira lile, yani kuzunguka lile building. Best naye kumbe alijajaruka akaja kata kauli ni kwamba kumbe sasa aweje kupanda upande wa area ile. Masinyana wao ndio hawa. Hata hakuna cha kutumia elevator. Yes, wafanye zoezi manze, kumbe sasa unaje kupanda kwa stairs kule upstairs, yani kule juu juu. Vipi mwanaume? Uishe maskini wa Mungu mtoto wenyewe. Kanyanga kubwa kubwa, jipe shughuli na uweje kutafuta hideout. Cheki. Yeah. Yeah? Nimemiss hivyo. Sawa. Cheki. Yajaribu kuangalia ni building gani ama ni mlango gani umefunguliwa. Na wache kiorudi masinyana wao hapa hivi na kuambia baba wanakamunyo unyo. Uishe maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Chunga sana washenzi hawakutakii mazuri. La la la. Wakupate already round tena itakuja kuwa ni bara zaidi ya mbele. Wacha wacha. Asalalaye. Morio, hapa siku zuri, maneno na kuambia si mazuri hata kidogo. Ngoja. Alright, alifikanga upande wa pili kule area ile. Cheki mambo kumbe this time ni aje makarau na wao wakaja kudunda inadi. Tafash ni kwamba kumbe kufika inadi best na yashaweja kupata hideout moja maridadi. Isipokuwa ni kwamba ni hatari pahali na penye yuko. Yeah. Ehe. Akina wakire kufanya usoro hakuna yeyote mwenye wanaona. Na ufala ameruka kwa gorofa na ni la 89 nini? Cheki. Pahali na penye jamaa amejisunda juu kwa kakona. Yes, cheki manze. Anaona tudinga manze tukiwa tuna yani pale vitu tunatosha na kasi afu. Hiyo ni kumaanisha manze adunde. Inakwambia manze listo yake ni papo hapo. Kagua baba. La la la. Na hawa wanaonekana hata hawana spidi na jamaa na hema. Wa! Huh? Huku kuko aje na ni bali. Ngai. Ako wapi huyu mjinga? Ai. Ai, hapa hakuna yeyote. Ah, hii uko ni bali, uko ni bali. Wa, bahati ya Maulana kumbe sawa jigo aliweja kuonyeshwa teremkeni mbio mbio. Yes, Faramangati imesemekana kumbe kuna pahali na penye amepatikana tena. Safi safi. Bio bio maskini kumbe una habari namna gani? Morio tena hapa hivi kumbe sasa kuja kusikia ni kwamba washenzi wameshaweja kuchomoka. Haraka naye kumbe ni aweje kujikokota. Moja kwa moja weje kujipata upande wa juu juu. Wa, hapa ni kuriski maisha baba. Hapa ni kuhatarisha yote yote. Ona maneno. Kariki. Wayayai. One ndio. Panda juu. Aha. La la la. Walan. Ai. Yes, aya ghafla alistukia mgurumo. Yani anasikia lakini hauoni. Ghafla aliweza kuona maskini tena, kumbe una habari nini? Kameli ndiye huyu manzi anamlenga shabaha hapa. Kareke. Woi, iko nini? Kwenye pahali na penye alikuaga pale ametorokea. Sasa akapiga kona upande wa pili. Cheki. Ona huko ninyo nile kwa guciua. Twende sasa. Vipi? Chopa naro nilipiga raudi. Sasa liweje kumulika pahali na penye yuko. Cheki. Maskini kumbe ni aje aje piga piga ndirao. Morio sasa kumbe una habari pale na penye amejishikilia anga liweje kurudi juu tena ati bio bio. Ilibidi kumbe sasa nakuja kujisunda upande wa pili kwa kona kado kado. Hapa kuna cha mchezo na jua jua vizuri akanywes. Baba mwanze pale bia anateremka kule chini chini kajiwe. Wacha. Stori gani hii? Mambo gani haya? Wacha ti sasa hivi naveje kujikokota tena ni aveje kujipata upande wa pili juu juu. Chopa ndilo hili tena limemulika mulika. Twende. Haha. Hey, Kameli. Ni madore dhana mwana uteciarĩire. Mujinga kweli kweli, cheki. Hana haja na maisha ya mwenzetu. Na kumbe pahali jamaa yuko. Cheki. Sasa jamaa anamesha tu. Wacha nione kama ni mdiang'ara. Kagua. Ehe. Waya. Hi. Ya. Karibu na mkono. Ngoja sasa nione karibu na kichwa. Ha, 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 ya, ya. Maskini wa Mungu mtoto wenyewe. Best akakuja kuonelea hapana. Ai, hata venye nasema hapa sasa mimi ni mdiang'ara. Kameli, acha nikupatie kibarua ingine. Cheki. Kumbe una habari ile nyumba na inakaa kama kobole. Ni kumaanisha ni kwamba iko na kona zingine sharp sharp tena nyingi ya. Tuende. Wa! Ako katikati. Sasa jua ni kwamba kumbe kupanda juu hawezi, labda ateremke. Cheki. Penye amejishikilia makosa. Kameli bado kumbe una habari akaja kumuonyesha mwenzetu hakuna kitu umefanya. Alijificha pale viko kona moja. Hii nyumba nayo inakaa kaa nguvu. Zunguka. Safi. Sasa best naye pale vi kumbe kuangalia aliweja kuona kuna kamba iko hapa. Ingawa ni kwamba kumbe kule chini kunalo elevator lenye na yani crane yenye na ambamo iliyokuwa gidhaa.
Hili crane lenyewe ni gidhana wakati wa lile nyumba kutengenezwa lilibaki area. Makosa maskini, kumbe una habari namna gani? Besta sasa kumbe una habari hapa, cheki. Ni aweje pale vi kupima vizuri sababu akinywes. Haha, na kuambia story yake inakuwa ni mara hiyo hiyo. Cheki, kamelie, netorora no, mzee wangu tunapoteanwa. Faramanga, sijifichi kwa kona ingine, nimepata njia ya getaway. Angalia. Wa! Tuende. Wa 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 wa. Chizi mutani. Hey. Waya. Hey, dinakuwa. Na bado amebakisha safari ndefu. Yes, hapo tu ameteremka ghorofa 10. Kuna zingine maskini pale hivi 60 zimemuongoja chini. Wow. Woi. Alishindwa sasa plani ya Kameli ni gani? Cheki. Sasa hapa ni pazuri sababu anasorora akachopa akaona Kameli manze, kumbe hata mimi nimeshanuka. Asiwe na habari si yeye ameshanuka, ni Kameli ameuda plani B. Na plani B akajua vizuri hii ni kwamba ni clean na yenyewe inakuanga kumbe imeshikiliwa na kaba, na kaba yenye imeishikilia iko upande wa pili kule juu juu. Hii ni kumaanisha ni kwamba Kameli apande juu juu afiatue kaba. Jamaa tena ni aweje kwenda safari ya chini. Cheki we. Cheki. Na mwanaume ni mjanja. Sasa una habari haizi akabambwa pale penye yuko. Analala tu. Weka Kameli viatua. Haya. Wewe una bebe vyo. Na kuria ngurumo ni kuraihu. Wa. Au jamaa anatupotezea muda jo. Wacha nikuonyeshe. Halo. Ehe. Munene hapa hatuwezani. Huyu jamaa amekuwa fala mang'aa. Tupande juu. Nimeona. Wameniogopa ama ngoja. Alishtukia chopa limeishia, kumbe akafikiria asanti sana. Yes, labda wamechoka ama wameniguaya. Eh? Vipi? Sasa jaro za kuteremka saidi za chini ndio hakuna. Makosa. Kumbe sasa kule kwa lile nini kamba pahali na penye elevator limeshikilia. Yaani ile crane imeshikilia. Cheki. Wala la la la. Kitu fyatuliwa marisasi. Best namna gani? Wa kuamua kitu. Makosa tena ni ateremke kule chini kama jiwe. Cheki manze pale vikumbe alienda zingine 20 bio bio chini. Wala la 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 la. Kareke. Ha. No wega ndaikũrũka mbao. He. Cheki, kumbe kitu ilikwama. Sinya akaona hapana, wacha nimeshe tena sasa. Twende sasa raudi manze alimesha mbaya. Kitu ikaanza kuteremka na ujiga. Makosa makosa best mpaka sasa akashaga. Ndikuretio. Wala la la la. Kitu ilikuja kama imeng'oka yote. Tafashi maskini pale hivi ikajishikilia best. Kwa ile nguvu iliyoweja kuja, yani pale hivi kupiga mabreki. Cheki. Alijipata makosa sasa hana pa kujishikilia. Amehang upande wa pili sasa kule kwa ile grill ya ile clean sasa. Kagua. Wo wo wo. Bahati ya Morona kunazo makamba zenye zimening'inia. Shwari kabisa sasa nawe je kujaribu kudara moja kati yake. Najua ni kwamba kumbe Chopanaro this time sasa linamkujia. Jua sasa mwanze jamaa mwenyewe ni open target. Atapatwa risasi moja ateremke kule chini kama jiwe. Kagua. Kameli alirudi sasa. Rudi na kuona wega biũ. Sasa na kusorora ile mbaya. Bahati alishikilia kamba. Kumbe bahati ya Maulana bude yake Kameli sasa ilikuwa makwama. Katika hali ni ya kuja kujaribu kuitengeneza, kuiundaunda. Ngoja besti akaja kuonelea ni asa je. Wacha ni swing nyingine moja baba. Lazima nda kudaradara kutoka hapo. Walala. Ati nini? Ya. He, okay. Abauke Kameli. He, na wana muingi muno. Kenya bejuka utobe tukungua. Leo kuja hapa. Yes, wacha kwanza nikamu hapo. Uniambie ni nini unaniuliza. Sasa una habari hata mwenye, yani pilot alishaka we. Anukia jamii hiyo ino ulimo. Ngoja. Cheki manze kwenye nabamo pahali penye nabamo kumbe sasa wanachezea chezea. Huu ni upuzi baba nakwambia kumbe any time unaweza kukateremshana kule chini chini ujiga ujiga. Ona maneno. Hey, hey, hey. We, wacha mchezo. Nani? Eyo. Baba. Safi, waliswing wote wawili. Vipi mwenzetu akajishikilia vizuri. Kamili yako ya ngugo itanginyore kwa we. Ngoja. Lakini kumbe nini sinyali weja kuona manze kuteremka hapa chini. Yeye mwenyewe ni maiti. Ehe. Iko nini? Na wako mbali baba, kumbe hapa hakuna cha mchezo. Sasa kila mmoja anang'ang'ania maisha yake kwenye, yani venye angaliweja kurudi upande wa juju. Ona mambo. Ehe. Hapa kuna cha mchezo dadi. Jamani tikaide roi kunyukwe. Endelea kuna ni ukundekia. La la la. Ukianguka unaangukia roli kule chini. Ate. Wololo. Sasa ni aje pilot aliweja kuona huu ujinga mimi siwezani nao. Waya. Yoka nilikwambiaje? Nikushikilia vizuri nda kunyonga ushangae. Ikabidi Sasa ni ateremshe chopa kiasi kule chini chini, sababu wanaona hao ni wajinga wawili. Ngoja. Oe. Nani? Hapa hakuna cha mchezo. Kunywesi kidogo manze itakuwa ni baraa. Yes, sinyali jishikilia vizuri. Kwata! Mwanaume nakuambia kumbe utaenda. Eh? Ukauga atia? Kumbe best naye ako na mpango. Cheki. Wow! Eh, si ati tunaonana ni kuishia na ishia. Salalai. Raudi hata ajui pahali na penye ataenda kuanguka. Tuishie. Wo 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 wo. Alikamu kwa nyumba la wenyewe. Makosa. Neke niora. Manzi ameepa tena. Hebu endeni muchukue huo mwili. Sababu ati ni kwamba hakuna mtu mwenye na abamu anaweza akasurvive hiyo story. Makosa. Wow. Ate what? Eh? Hata hizi nguo za masinyani kangalia manze. Yes, tena maumivu yamemzidi mwanaume. Histori manze kumbe ileti heshima hapa. Walala. Chopa maskini tena limego missing swafi kabisa nigidhana wakati gari wakiwa na Bob wanadunda manyumbani, lakini wakaweja kuja kupata hapa maneno ni mabaya. Kumbe una habari namna gani? Bob akaweja kumuuliza gari, sasa tutapatiwa nafasi ya kuja kuingia kule kwa Kegei na manyumbani? Ndio. Safi. Tutapatiwa nafasi haisuru. Cheki. Na kumbe maripota wote hakuna hata mmoja na kubaliwa hata kuja kukaribia, wacha kuingia kule ndani. Na kila mmoja kawaida kumbe chunguja wanapatiana, ama kila mmoja ako na stori zake tofauti na mwenzake. Ehe, kulingana na fununu zenye na bamo wanaokota okota kutoka kwa wasiojua. Sana sana makarau wenyewe. Ala.
Time we are unable to tell you whether or not
Alright. Githana wakati wenyewe gari sasa, kumbe una habari alioja kumkujia timu moja miongoni mwa wale masinya. Kimathi walikuwaga wanasoma na wewe.
Things I need.
Mani nikiwana.
We're drinking.
Yes, wewe ulikuwa yani ulisoma ukawa makarau, mimi nikasoma nikawa ripota. Sasa hapa ni mambo kusaidiana. Lakini kumbe una habari sinyani aje, hata kama ni best ako janta, sitaki kufutwa. Tunaelewana? Ama ule tengiri tano kaitawezeka. Ai, yeah, okay. Nakwambia tano saa hiyo, unaniambia tano kesho. Kuna cha kesho. Jipe shughuli. Eh? Niaje? Sasa uliniambia ni kwamba kumbe eti Kimathi mnajuana. Sasa unaona Kimathi amekuruka. Ndigiria ngoma. Sio cietagwo bangi. Sawa, lakini ripoti nitakupatia message. Aha. Ati ndegwa itagwo Kimathi. Nasikia unaitwa Kimathi. Wanakuambia hivi. Eh? Ndakushika sahi sahi msichana na niseme ni msako. Uchuge sana. Sawa. Kidogo kumbe una habari nini? Huku ni kwa neighbor, yani jirani yake Alex Gaynor.
Hey.
Right? Ah, sasa yes, nimekuja hapa mimi mwenyewe ni wa kutoka kwa familia Alex Gaynor, na kumbe jamani mjiga ako na kakitambulisho kana msaliti.
There.
Yeah, what do you take me for? Oh, kitambulisho enyewe nafanya kazi na Royal Media. Pole sana.
Still be
Yes, lakini nilikuanga tu nataka kuuliza maswali kadhaa.
It's time to shoot.
Yes, huyu jamaa anaitwa Gaynor. Ni mtu aina gani unamjua?
You know this Gaynor fella?
Yeah, I know.
Si ndio kwani?
You think he's a good man?
Ni mtu mzuri?
You guys don't want to hear that.
Si ndio? Yes, you guys don't wanna hear that. Hapana, mimi niko na hapa nikiwa na story nyingine. Kwa nini?
The most honest man I ever
The most honest man I have ever met. Amekuwa neighbor wangu kwa miaka 5. Ah, na unaweza sema hivyo kwa TV?
You want
Eh, nigũgĩrwo. Ah, hapana, hapana, nitakujua.
You want to help him, don't
Yes, you wanna help him, si ndio?
Well, yeah.
Si ndio kwani? Majirani ni kusaidiana, si ndio? Na unaweza sema hivyo kwa kamu. Hapana, sikuji saa hii. Lakini wacha nilete burugo zangu. Yes, ni marekoda na makamera. Kumbe githano wakati wenyewe Gaynor ndiye huyu kwa jirani. Yes. Kareke. Kumbe kuja hapa na jirani alikuwaga anasema ati anaweza msaidia, cheki wasiwasi tena. Nikiwagira. Ye, nataka kutumia simu. Tumia haraka na utoke. Unajua sasa mazinya wako kwako. Najua kumbe sasa kutoka kwake jirani na kwake Morio ni mita 200 tu.
Use your van.
Yes, ni aje nitumie kihe wako. Hey, mtumie haraka haraka lakini mimi usinitumie. Oka kihe. Mzee amepatiana kihe wake. Oka. Ghafla simu kumbe sasa iliweja kukorogwa. Mambo namna gani ni aje? Washenzi wanafikiria ati ni vipi? Ehe.
We're on.
We are on.
Hello?
Sasa ni aje aje Tesi?
Hi, Kathy.
Unaweza toka nje tucheze? Hapana. Mamangu ananiambia kuna magoro mairo wengi sana.
Tell Kathy to ask her mommy if she can
Practice the fire.
Yes, hebu uliza kana kwamba Kethi mnaweza mkafanya, yani pale hivi mnaweza mkacheza naye kidogo. Babako ananiambia vizuri. Yes, niulize kana kwamba unaweza cheza. Alex, gui. Kuna kigui kiragwita. Yeah, uka. Twende kwa neighbor, twende kwa neighbor. Ati wanaenda kwa neighbor, jua ni kwamba hata hawakuwa wanafikiria Morio yuko inadi. Ghafla huyu nikakwambia pale vini yule sinya, najua ni kwamba huyu karau mwenyewe ndiye ako na kila kitu.
Like those poor bastards back at the lab.
Nyinyi washenzi mlikuwaga mnataka kuniangamiza cheki. Sasa huyu jamaa anamuona jirani. Kaile tu akamuona mwenzetu. Oka, tigana neighbor. Ndiye huyu sasa story origi. Wa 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 wa. Yeah, chukua hiyo mitambo, chukua haraka haraka. Yeah, jamaa jelia bang.
Wife and daughter this anguish.
Yes, kumbe already wana trace pahali na penye jamaa yuko na jamaa ni mjaja. Ako hapa kwa neighbor. Nao wana trace bali wacha tu kama kilomita 20 kutoka hapa.
I've seen your idea of
Right, we nimeona idea yako venye unaweza ukaharibu familia ya wenyewe. Nakwambia mimi nikagumu. Safi, trace that call. Pahali na penye huu mjinga yuko.
Whatever I can.
Ghafla, wewe keep this bastard talking.
Keep this.
Sawa sawa. We Alex, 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 Alex. Tunataka tuongeleshane. At least nikusaidie kocha. Hey yo. Vipi mambo? Na jamaa nakwambia kumbe ni kagumu. Ingawa ni kwamba kumbe yale maneno mawili matatu tu atakapoja kuyaboga yataweza kumsaidia gari vilivyo.
He can help you.
He can help you. Hello. Hello. Yeah. Guy. Huyu jamaa ako wapi? Safi, kumbe jamaa aliweza kumuonyesha kama unataka kusikia Maggie, stay ahead of, away from me.
Bitch is next door.
That son of a bitch is next door. Ako kwa neighbor. Twende huko. Anadigia bangi. Funda. Woi maskini kama mika aliweza kutupwa kando. Ndio kontako numera muthuri. Jangiri aligongwa mwaturo. Wa mami kumbe naye akaweza kuonyeshwa hakuna chauni ni cheki. Wanaripota maskini kuja kusikia ati kuna thogo. Wakakata kauli ni kuja kuingia kule mami. Chapa watu. Kwata woi kai. Haha, mnagonga bibi ya wenyewe. Woi kaligongeshwa mwaturo. Makosa makosa ukagwi. Yeah. Bibi ya nani? Ate what? Jamaa aliingia na daba. Mwathani ni agira muciĩ wake. Jamaa amekujia familia. Eh? Right. Niki? No cio kura mutumia tondu ndiramukunura na uka. Eh? Ya! Pumbafu kakado. Nauliza bibi yako mnamuuliza nini? Ka mzuri. Kuja hapa. Ya! Funikanga. One ndio. Eh? Kwayu. Na nuna gonga. Kani kugonga mtu ibui. Ya! Mashetani. Kayeko ni baba ushathukaje. Siku hizi nakuanga mua fire bukamu. Wanie kindu no mwene muhoi ahoe. Buga buga cheki kabla tumujika tujiokote. Jamaa already alikuwa na familia yake ndani ya, yani ndani ya moti. Unyo unyo na wanachomoka chomoka wana go missing. Cheki maneno. Kareke. Sarara. Baba kumeharibika zaidi. Yes.
For approximately 4, maybe 5 minutes.
Wazi. Kumbe upande wa pili, kumbe kule kwa lile TV station ya kwamba already mwenzetu sasa jua ni kwamba kajamaa mwenyewe ako na mioto ile mbaya, lakini we mwenyewe ndio uliweja kufanya kumharibia Alex maisha.
Fuck him over.
Sasa tutaangaliana. Wacha nikuambie hivi wewe, sikia vitisho.
Tell us where he's at. You know, what did you say your name is again? Oh, Special Agent Parrish.
Yes, Special Agent Parrish.
Name like
Hilo ndilo jina lako. Sasa hata kama wewe mwenyewe ni FBI, CIA ama chokora wa kawaida, sikutabui, tunaelewana? Mimi mwenyewe ni mwanaripota, niko na sheria, katiba inanisimamia, ni lazima niokote kila kitu na niweje kukipeleka kwa runinga. Wacha nikwambie hivi, ndangamiza shosho yako, guka yako, hata mtoto wako yule mdogo. Ndima kaka. Mimi waga sijali, tutasororana. Imagine kwamba kumbe sasa una barige, yani pale gari akona, yani akona mauchungu kwa venye ako sasa na evidence kiasi kwa venye alikoja kumuongelesha Mr. Gainer. Mwanze ndauga kila mtu kwa familia yako na nikuje mazishi. Sawa. Sawa, tutaangaliana. Utakufa wa mwisho. Poa. Tuone ni nani mdiangana kwa kazi yake. Hoi.
Put a tail on him.
Right. Put a tail on him. Huyo jamaa angaliwe 24/7 kwa sababu ameonekana ni kitu baya. Safi. Ukweli ni kwamba kumbe best alikuwa hapa hivi na rafiki mwenye naba mwangaliwe kuwa ni wa kumtegemea, alikuanga ni mwalimu wake, alikuwaga kwanza amemheshimu sana na yuamuita sensei. Ala. Ndiko pahali na penye naba Momori alikuja kuileta familia yake uishi.
You, my friend, are in a lot of trouble.
Wewe best yangu uko tabani, kila station inaongea mambo kukuhusu. Sensei manze, tulizia tu hii familia yangu hapa. Kumbe right.
Don't let it out of
Citizen adhuhuri. Manze unaenda kusema nini? Na venye wewe mwenyewe uaga unaenda unasema mambo ya uongo, na unasema mambo ya kudanganya, unasema mambo ya kubua watu. Acha ibagi ihe ici. Niliwaambia ni aje uzee kawaida experience uaga inahusika. We! Kare kehele metha-inĩ kasisome hiyo habari. Mimi ndio nasoma habari leo. Ate na imagine munene. Habari jua ni kwamba imebakisha dakika tatu. Tatu. Na jamaa kumbe sasa ndio anafuga adhi haya. Anamuonyesha mdosi wajua nini. Yes, ulituajiri tuweje kukutengenezea nini? Yes, ulituajiri sisi kama wanaripota tukuje tukujaribu kukutengenezea kazi, si ndio?
Look, Charlie, this is the...
Sasa hapa hii ni nafasi ya kuja kutengeneza hii station yako mara ya yani moja na ya mwaka.
Do this.
Kai, we don't do this. Oh yes, I'm doing this. Pole sana. Manze, taba unyone ndege koine. Gĩito kĩu nĩ kĩega. Sababu we mwenyewe ndio kioo yangu. Yes, hiyo tai imekaa poa. Kai, ye, uko poa? Yes. Naenda kuropokwa venye huaga mnasema. Wala la la la, munene umeharibiwa kazi yake ya Ngai.
Charlie, it gets you another lawsuit.
Shut up. Kira. Ui. Sema nimeharibiwa kazi kitu gani? Oi, haleluya mwathani. Haruruka riu. Wala. Mambo vipi? Asanti sana. Kube sense mwenyewe jua kona bot. Boti lenyewe ni mzuri sababu linaelekea kule baharini. Wa sasa kumbe una habari nini? Morio yuataka kumuonyesha mwalimu hii ni job yenye na bamo, kumbe haezi akajificha. Lazima aweje kusororana na hao watu. Sababu ni kwamba kumbe sasa hii ni story haiwezi ikaisha hivi ama iweje kujimaliza. Lazima Morio na aweje kuimaliza mwenyewe.
I can't do this to Kathy Kay and Mary.
Ah, huwag kang mag-aalala.
Ehe.
Akong bahala.
This is something I gotta take care of. It's not gonna go away by itself.
Exactly.
Ah, sige.
Alright basi. Chenye nitakuambia jamani, uweje kukaa lidho.
Mama
Ndio sensei, bora tu niangalilie bibi na mtoto Walan. Aha. Lo, na bado ameng'ara za sinya. Huu ni chizi. Na jamani mshukiwa. Bibi tena kuja kusikia ati ni kwamba jamaa anaenda. Anaenda wapi? Na sasa ndio wameonana. Kaiye. Yaani siku hizi umekuwa karau. Ni kuthuka. Hao ni watu nikaona manze unawapiga mafunikaga hivyo. Hapana, ni familia yangu walicheza nayo. Alex, kwani kuliendaje? Manze kumbe we mwenyewe ni mwalimu. Nilikuwa nafikiria tu unajua kushika choko. Kumbe jamaa mwenyewe unashika. Kukuweka atia. Mamake ndio aliweja kunionyesha eti wanaweza cheza na familia yangu na maisha yangu pia. La la la.
3, 2.
2 1 bas. Gari kule upande wa pili. Sasa kaumane namna gani maskini kumbe cheki.
Following the story
Ati ni wengi wenye namba kumbe wanafikiria mambo na story na huyu jamaa ana jina Mr. Alex Gaynor. Cheki kamze kwanza ko serious vidianga huaga mnasema Salim Swaleh. Wacha.
a few hours ago.
Niliongea na jamaa mwenyewe na akasema ni kwamba ako innocent na nilimwamini. Abamo?
You want a story? Why don't you tell your viewers how I was set up for Take Four?
Ehe.
They're doing wicked, evil things to people. You guys are completely missing the point. This whole thing's not...
Guy, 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 guy. Huyu jamaa alitoaga wapi hiyo story? Imagine, na ni yetu ako pale hivi na ile story kwa channel, yani Channel 12 News peke yake. Sasa swali ni je, mjiulize, ni mimi mwenyewe mwenda wazimu, ni Alex mwenyewe gaidi, ama ni makarao walio wabaya? Hilo swali nimewachia alama ya dukuduku. Wow. Nakwambia kumbe ni kubaya.
An agenda, perhaps. Another piece of the
Ehe. Hata mdosi una habari kweli alipenda na akaja kuona kumbe venye na Mogari alikuanga yuasema huyu jamaa mwenyewe hakuaga yuaropokwa.
After all, what if he is innocent?
Ehe. After all, what if yeni guye no erutire kuligwa nuru. Huyu shetani akatoa wapi hiyo story na manze pale venye mebamba. Wacha. Jioni jioni sasa jamaa ameng'ara kalongi. Sitaki kwenda na za sinya tena. Wewe ishe hebu cheki manze venye jamaa umegwaragwarwa. Kwani mlikuwa mnapigana na chui? Hapana, ni mabuda. Venye tumewavunja vunja. Wololoi. Salala. Mami wajua vizuri manze kuna uwezekano best aweje kwenda na asirudi akiwa uhai. Hii ni story gani baba? Mambo namna gani dade? Ayayay.
No. There's stuff inside me. Mary.
Ati unasema nini? Hiyo ni yako, weka kwa mfuko na unyamaze. Ala.
Haisulu hiyo ni ishara kama kwa heri mami pale yuelewa kwake Morio. Sababu ni kwamba uwezekano wa kutorudi ndio mkubwa. Right. Yes, ni aje manze hapa hivi kumbe kuna kahawa ya asubuhi. Jua ni kwamba manze pale Hari baada ni ya kuja kupata ile story kutoka kwake Gainer, hajaja kupata sasa story nyingine. Na unajua sasa wanaripota wanakuanga kumbe ni watu wa urafi urafi. Anataka kujua tu pale vipi na penye angaliweje kusikia story. Lakini jua ni kwamba wengi wanataka ama wanataka sasa story zaidi kutoka kwake Morio, atawapatia nini? Hiyo ndio shida.
Was gonna happen.
Ai, nilijua tu mambo kama haya angalitendeka. Yes. Kidogo simu ilipiga kutoka kwa deski lake Morio. Hello?
Put your hands in there, please.
Right. Jamaa na jina Harry yuko hapo? Akia Mungu, nafikiria ni Alex. Ate, leta hii.
This is Harry.
This is Alex Gaynor.
This is Alex Gaynor. You wanna to know the truth? Safi kabisa. In 1 hour tuweje kupatana pahala fulani wa fulani.
I had them run a profile on West.
Alright, basi kumbe una habari upande wa pili, naye mzee aliweja kupitia zile stakabadhi za Westech Industry na akaweja kuelewa ni kwamba kulingana na venye na abamo huyu mwanaripota na jina Hari alikuwaga yuasema si mambo ya uongo, na Hari ameenda pale hivi kwa public akiwa na story yake Alex Gaynor. Kumbe ikasemekana vipi, governor sababu hataki kupoteza kura, Alex Gaynor akishikwa, department ya makarau iambiwe jamaa asije akaumizwa. Safi. Alright basi. Morio namna gani kwa shingo upande hapa alioja kudunda kwa room ya binti. Kamsorora tena kairetu na tena manze, kumbe wa sasa jua vipi? Ala, haamini. Sasa hii ni familia yake yateseka na beshte, kumbe wa sasa hivi manze yuateseka kitu hakuna. Sasa amewatia mpaka, yani ameitia mpaka familia yake tambani. Bibi na mtoto kacheki already, kumbe wao wenyewe walikuwaga takriban manze kweli kuwafikiana yani kuwa mauti.
Right, I am.
Liwaro na liwe, kumbe una habari namna gani hapa? Bobby aliweja, yani hali aliweja kumuelezea Bobby ndio.
Be careful.
Kairetu kweli, yani akae upande wa kamera.
Bye.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mambo yanaweza kuwa tafa shapa, sababu ya already Eri alikuwaga tayari, kumbe wa sasa hivi ashaweja kupatiwa vitisho kadha wa kadha na yule special agent mwenyewe.
If things do go in there.
Yes, if things get cold in there, nakuambia hello.
In there, you will be behind me.
You will be behind me, si ndio? Si ndio? Kwani si tuko hapa tufanye kazi pamoja? Okay, nataka tukue kimoja. Mambo yakawa mabaya, tuelewane. Ndio, niko hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Eneke modu. Kiogwendete kairetu. Sawa sawa. Na tuandamane. Alright basi. Walikata kauli ni kuja kudunda kwa shopping mall moja.
Going.
Area zenyewe hizi na kumbe cheki ni aje aje mwenzetu hapa yu atakaweje kupatiana story kinagaubaga. Na weka weka ni kwa mdhuri.
How's the family?
Familia iko wapi?
Family.
Na iko aje? Sasa niseme iko poa. Sasa nataka unipatie maneno kinagaubaga.
For Craig Stevens, the wacky weather, and I never knew what was coming.
So what do you believe?
Special Agent Stevens mwenyewe. We tu ndio nikaona na Abamo kweli unaniamini. Abamo.
Not be the brightest guy in the world, but I know people. Seen a lot of murderers in my day. I don't think you are one. Are you ready?
Ehe. Are you ready, Bobby? Tuendelee.
Help me here, Alex. Help me to help you.
Help me to help you.
Look, I never wanted for any of this to happen.
Ehe.
I'm just your innocent guy.
Alex, come on. Come on, they're trying to kill you. You're gonna have to give me more than I'm just a regular guy.
You want more?
Yeah.
Let me tell you something, man. They used me like some kind of pig in this research laboratory. My only alternative was to die.
This is good. Bobby, get it close. Zoom in real tight.
Waya wawa. Gidhana wakati wenyewe baba na kuambia cheki. Mamuofa ya wamekamua kiwa wazima wazima.
Do
Imagine kwamba kumbe jamaa walioja kumpeleka kule kwa Westech Industry wakaanza kumdunga masindano zingine zilizokuwa ni za kemikali.
Was
Na kumbe sasa kulikuwa na wana Asian waliokuwa kule, yani wale ma Mexican wenye na abamo kumbe wa sasa hivi hata hawakukaa kwa muda mrefu. Mtu alikuwa yuwekwa kwa incubator kwa muda wa wiki moja kama amedungwa zile mashindano, alafu msee mwenyewe anaiaga dunia papo hapo. Alex tu mwenyewe ndiye jamaa mwenye na abamo aliweja kusurvive.
I saw police cars.
Ehe.
Thing I know, there's a guy in my car with a gun at my head.
Eskia.
You were kidnapped?
I thought he was going to
Jamaa kumaanisha ni kwamba kumbe ulitekangwa nyara. Kitu kaa hiyo ghafla. Manze kumbe una habari namna gani? Twende kipande hiyo monio. Wengine kama 10 nifuateni.
got my arm.
Cheki mgangalieni mpaka mkono wangu. Sasa mami una habari ana zoom karibu. Na aweje kudaisha venye na bamomori alikoja kutendewa. Haha, yayaye. Makosa. Hii ni mbaya ghafla. Manze mamua fire na wao ndio hawa.
Is there a more?
Gege na kuambia ni la FBI limejaja area ile mbaya.
Mexicans, illegal aliens. They only wanted me because...
Because what?
Why? Because they said I was like them.
Ehe.
Stronger. The others didn't last.
Eskia, ni kwamba mimi mwenyewe ndio walinihifadhi sababu ni kwamba kubwa walisema nina nguvu. Wale wengine hawakuwaga wanaishi, mimi nikawekwa kwa incubator kwa wiki mzima na manze kumbe nikasurvive. Wololo.
You gotta believe me.
Manze lazima uniamini Henry. Hakuna chenye namba mo, kumbe sasa nakuambia mambo kuropokwa. Nasema ukweli, I believe you. Oi Henry, wamekuja akina nani? Makosa kumbe already una habari ma special agent wenyewe ndio hawa ma FBI wamejaja gidhaa. Ate what? Guy Henry.
I didn't do that.
Yes.
You set me up.
You set me up, hapana si mimi. Gafra gafra kumbe ilioje kusemekana ni aje Gainer hakuna kwa kutorokea. Leta hii kamera yangu. Chukua. Wewe kale. Leta hii tape. Haraka haraka. Makosa maskini kumbe baba anakuambia ni kunonzero. Vipi maskini pale vikube kiki akaja kupereboa kila kitu. Henry maskini pale naye ni nyang'anyo ile evidence yake mwenzetu. Urururu, kwani wamekuja kufanya kazi gani? Mashetani hata mna adabu. Hebu ona wanakuchukua kamera yangu.
Alex, you're surrounded.
Right, you are surrounded. Nowhere to go. Lakini kumbe nakuambia si Gainer wanaambia hivyo. Yes, hizi ni ndoto za mchana. Nini? Mashaito. Wajinga sana. Niaje na mami nakwambia kumbe ni mjanja. Nimekasunda, nimekasunda. Eh? Ndio aka. Ndo aka. Mimi ni mjanja. Ndio, sasa unasema wewe ni mjanja lakini huyu jamaa tuone kama tatoboa. Akikufa tutapatiana story gani? Tutapatiana story kwa mazishi. Hebu tuende. Yeah. Utili wega ugani wekwo. Safi. Mwanaume namna gani? Aliweje kuelewa Special Agent Parrish mwenyewe huyu? Kauzi na kuambia kumbe tangu mwanzo ndio mwenye namba kumbe akaweje kumtendea haya mabaya. Kwa sasa akijisalimisha, maskini mambo yatakuwa kumbe ni tofauti zaidi ya sana. Kaumaneje?
Lad, you turn yourself in, you can live.
And I disappear on the way to jail, right?
Aha. Munataka niweje kurudi kule kwa laboratory mdaini kwamba mnaweza mkanisaidia ama niweje kuhepa kama wale wengine huaga wanatoroka bila kujulikana pale penye wameenda. Pole sana.
Patriot. I love this country. Nobody cares how many sacrifices is made to win the war. They just want results. That's what I'm going to give them. It's nothing to do with you. Nothing personal.
Uh-huh.
Just we're at the wrong place at the wrong
You were just at the wrong place at the wrong time. Pole sana.
Care.
Yes, chenye mimi huaga na jali ni mambo na familia yangu na maisha yangu lazima mtanirudishia. Either kumbe sasa cha nguvu ama pale vicha amani. Lakini Morio akajua hapa hakuna cha amani. Yes, kuja twende. Kuja nikushike. Unashika nani? Swali ni je, mnashika nani? Cheki. Aya. Walala. Wazimu. Moto, moto kubwa. Ndakwira huko kunasemekana kunafungwa, lazima mtafungua. Uka makosa. Shikilia hivyo tu tutandike mtu. Ata shikilia tena. Wazimu kaa kando. Wewe naona ni daradaraja hapa hivi. Ata pita na kioo wazimu. Ingia huko ndani. Hata wewe mwenyewe uziwa kama wale wengine. Safi. Brasa nakuambia ni kunondro. Dadi nakuambia ni kubaya. Wengine pale viku umepata mabude. Mwenzetu akakuja kuelewa sasa hapa kuna cha mchezo. Faster. Hey! Hey! Hiyo ni emergency ama ni kumaliza mabreak namna gani brother? Wajinga wameonekana kumbe sasa wacheki na Morio. Warara. Best naye lazima aje kujaribu juhudi juu chini. Faster maskini pale vikumbe ni kuokolea maisha yake. Geta we kuzipata manze kumbe sasa ni haraka upesi. Ngoja ngoja hawa wajinga kujeni hapa. Mbona mnajifanya machizi hivi? Asanta. Hey! Ekare otwelirwo tunyitei. Wazimu nakwambia. Gateru kuja kibande. Ala. Gateru kagibande. Wewe. Ati nini? Pita na hii. Ai, Morio akaona hapana, hata wewe pita na hii. One ndio. Yes, tufikishane hapa tuone nani mbaya. Wahaha. Brother, hapa nakuambia kumbe hakuna cha mchezo. Washenzi mtakipanda sehemu cha makune. Kagua. Fasta fasta sasa. Ayo ndiye huyu. Hey! Wewe mnasema ndiye huyu kitu gani? Yes. Kuni daradara hiyo ndio siezani. Akakatupwe wapi? Kwenda huko waulize kunaendaje? Eneno. Hey, uragwira nguo ciene. Ni atia? Wasi. Wajinga ni wengi. Morio namna gani kila nyanja. Raundi ikapata mabaluni hapa hivi. Fasta kumbe this time nakuja kuzitumia teremka mpaka saja chini. Cheki. Walala. Kale gani? Jaribu fyatua marisasi. Wewe. Gacoroge. Kuhitanite.
Ona ndio. Pumbafu. Safi. Yes, kamzuri. Amepata silaha sasa. Mambo namna gani kumdiani kumpata mwenzetu itaweja kubaki ni Malcolm. Cheki cheki, hakuna cha nini hapa. Ehe. Masinya bado kumbe una habari wa kamkamu ujinga ujinga ni aje. Wewe. Ati nini? Lugha imegeuka kigafra dadi. Sorora. Oh. Makude chigolimo. Halo, niaje? Kuja kuja kuja. Yes, nawaita na hapa, nawaita na hapa. Mbio mbio njileteni wadhi. Aha. Right. Kabisa sio venye walikuanga wataraje. Sio venye walikuanga wafikiria. Mambo ni tofauti kwake Morio. Lazima ajitetee mpaka dakika mwisho ikiwezekana. Ona maneno. Ye, wenye suti za yani nyeusi nyeusi. Right. Kidogo Otoyo alikoroga wasimu na gavana akaweja kuonyeshwa Alex Gainer asigongwe ama aumizwe. Ndio mnene. That is an order. Jamaa aletwe akiwa uhai. Ndio baba, ndio baba. Siwezi taka kuharibu kazi. Ndio baba. Kunaendaje?
Governor, just saw Alex on the tube.
Ehe.
Wants us to terminate the mission.
Like hell we will.
Right hero weweru.
It was an order.
It was an order, sir. Cheki. Ikasemekana ati hiyo mission yenyewe pale sasa ni iweje kuzimwa. Sababu ni kwamba governor amepata ile tape yenye na bambo kumbe mwenzetu akaja. Yani pale vihale alikuwaga nayo. Cheki. Hapa nako baba nakuambia bado maneno bado. Walalai. Kali kali. Ai, gokete uguo. Umetoa wapi pepeta? Unauliza. Mwingine naye, mwingine naye. Oh. Yes, uziwa na upo. Wazimu. Riet. Maneno ni mabaya. Morio namna gani hakuna cha kuwasamehea. Si ati anawatoroka raundi anawamulika. Hello. Kareke. Oi. Washenzi. Lala. Wajinga tuangaliane. Fasta kama ni kutoroka, manzi ana go missing the deadly. Cheki. Ehe. Twende. Tupepetane. Yes. Hapa hakuna lugha ingine. Rasha rasha manze pale vindo za nyesha hapa. Kagua. Salalaye brother, ndugu, kweli ni kubaya. Kweli ni kunonzero. Sorora. Yes. Marisasi zake zilimalizia malizianga. Fasta sasa kumbe ni aje aje. Mdogo mdogo ni kuja kujisunda kule kwa merry go round. Sasa una habari hapa hivi ni aje? Eti Special Agent Parrish alikataka ulipo hivi kumbe ni kuwasha monzo. Cheki tu sinyana tu hapa hivi tunafanya usoro mdogo mdogo vipi? Na uchunge umse venye nasikia na dandi ya watu. Na ameingia hapa penye hatujui yako wapi. Sawa cheki kuna mafarasi nazo zinaruka ruka huku. Wajiga vipi? Chungeni sana. Ala. Kuingia kule ndani ndani ya tin kuja kumsakanya beshte. Walala. Hii kitu nayo inaendaje? Ni mzungu uko tu hakuna chao nini. Safi safi. Jaribu kumsakanya beshte, maskini hawajui pahali penye yuko na zaidi penye anaweza tokelezea. Ona maneno. Walala. Hello. Ate what? Leta chenye uko nacho tafadhali guy. Huyu jamaa anagonga gonga watu hivi. Chekika jangili. Yu ataka tu kupiga mapafu pass kama tatu ama nne hivi. Asikie kumbe sasa yuko chonjo. Kumbe best yako upande wa juu juu dadie mtu. Oh jaja. Kanyare. Oka. Yes aya. Utu hakuna cha yani cha kufanyiwa hesabu ni kugonga gongwa. Ati unagonga nani wewe? Cheki jangili na namuona mwenzetu vizuri venye anafanya fanya. Walala. Gafra alizimanga kale kamonzo kisha akachomoa bude maskini kumbe Alex chunga kujaribu kugo missing Morio pato wa moja maskini kumbe sasa na kuambia ni ya bega. Jagiria mtaki mazuri hapa baba na kuambia kuna chao nini. Ngoja ngoja baba. Nilikuambia jisalimishe ya mguu oi ngai. Ha ha yayai. Unakaaje? Nataka upige magoti. Wa paja la pili. Hey, ate what? Nilikuambia ulikuanga ile place mbaya ule muda uhitajiki. Sipenda kuwangu mtu wangu. Hehe. Amebakisha moja tu ya kichwa. Best ya kuwe maiti. Pole Alex.
Like I told you before, Alex. It's nothing personal. You were at the wrong place at the wrong time.
Ate what? Gafra. Nango. Yeah, unafanya?
Do it, sir.
Weka bunduki chini. Yeah. Weka bunduki Ushaiona OT akipatiwa order? Yeah? Ate? Pumbafu! Woi, kajamaa kalijizika na tai. Nugu. Licheza na unyi udedi. Hapo hakunanga shortcut. Yes, bahati ya Maulana kwake mwenzetu. Kumbe baada kumbe sasa ni ile story yote, jamaa aliweja kujipata upande wa pili kule sasa saidi za Kenyatta. Yuwafungua fungua macho hapa hivi, kumbe lile zote zimetolewa. Bahati ya Maulana kumbe mwenye aliweja kuona ni manzi yake. Ah, bibi kumeharibika. Lakini yes, imagine kwamba kumbe sasa jamani aje umekuwa shujaa.
Quite an ordeal.
Takriban upatiwe medali. Nilikuwa nafaa nipatiwe medali ama walikuwa wanataka kuniangamiza? Oi, lakini
Just a little headache.
yes, kairetu wako naye yuko wapi?
Doctor says the antidote seems to be working really well.
Wazini kwamba kumbe sasa madaktari wakoja kusema kila kitu kitakuwa poa, zile madawa akaweja kupatiwa ziko fiti, na hapa kumbe sasa mrembo wako naye yuko inadi. Aniaje fadhi? Sema sema na toto.
Hi, Daddy.
Niaje dadi? Hapo hapo. Sasa una habari ka princess nako kamemletea zawadi hapa. Ehe, kiaje?
Brought you Piglet to keep you.
Yes, nimekam nikakuletea hii doli. Ati mkae nayo mpaka ile siku utakapopona uilete home. Imagine. We madhi, mi unajua sasa gidhaa ya kuja, yani gidhaa yani ya kukana baba imefika. Ni kwamba kumbe madhi alidai ni kwamba yeye mwenyewe anaenda. Katoika akasema hakuna pahali penye kanaenda, huyu ni babake. Ehe. Awazi. Acha mimi nitulie. Madhi, wewe ikatani ndakinya. Mimi niko poa, mimi niko fiti. Asanti sana. Wacha. Kumbe upande wa pili sasa naye Hari aliweja kuja na maneno yake. Kamseni kakuambia kumbe this time pale hivi ameangukia story ingine mwenda. Na ameniusiamini manze Channel 12 yenyewe tu ndio ikaweja kuibuka na kuja kutoka na maneno yenye namba mokumbe wa sasa hivi yalikuanga ni maneno ya kishua. Sena jina Mr. Alex Gainer, jua ni kwamba tu alikuanga ni mwalimu, lakini kumbe msee mwenyewe ikabidi lazima aweje kutetea maisha yake. Na isitoshe zaidi ya sana msee manze kumbe takriban aweje kuiaga dunia. Kumaanisha nini?
A symbol of American culture today.
Aha.
Because it's in places like this, all across the country, that people from all walks of life come together and try and improve their lives by buying whatever's offered to them.
Right.
Alex Gaynor would not settle for that.
Alex Gaynor Imagine ni jamaa mwenye na bomo kumbe alikuanga tu ni mtu wa kawaida, lakini sasa amekweti ni mtu manze pale vi takriban na uwawe.
Believed in.
Yes, kwa sababu ya kosa lenye na bamo kweli Murio hakuja kulifanya.
Power and trust.
Aha.
The second grade school.
Wazi kumbe ni aje manze watoina wao kumbe upande wa pili hapa walikamkumcheki mwalimu, yani mwalimu wao ishe iza sana ticha, usijali utapona utapona buda. Imagine watoto na kuambia kweli wana huzuni venye walikuwaga wanamuona ticha wao manze akiwa mpaka ameng'ara nguo za masinya, ati alikuwaga ni gaidi, mzee alikuwaga shimoli.
Hanson, Action 12 News.
Aha. Wazi kabisa, swali kabisa, nami nilio kuonyesha ndivyo hivyo. Ni The Range, ukilipenda asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. DJ Smith.
You're terrible.
DJ Smith.
You're terrible.
But what?